Hello, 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 hello guys. This is Cassim Mandanda, the FX Empire. If you know me, you know how to trade forex, and if you don't know me, just you don't know how to trade forex. So guys, today leo nitaenda kuwaonyesha au kuwafundisha kozi hii ya bure ya forex. Tutaangalia vipengele vingi sana, tutaangalia vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuzingatia ili uwe profitable kwenye forex, lakini pia tutaenda kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza ukakwepana na changamoto za forex na ni namna gani ambavyo kabisa unaweza ukapunguza muda wa kuweza kufanikiwa kwenye forex. Most of the people wanatumia miaka kuja kufanikiwa kwenye forex, jambo ambalo hutakiwi wewe kabisa kulipitia. Unatakiwa uchukue miezi kadhaa uwe tayari ushakuwa profitable kwenye forex. So bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye topic ili tupate kuelewana na kila mtu aweze kujua anaanzia wapi. So topic ya kwanza ni what is forex. Topic ya kwanza tutasoma nini maana ya forex, tutapata knowledge kidogo kuhusu forex, then tutaangalia kipi kinachofuata. So topic ya kwanza inasema forex as forex. Okay, anasema forex is like a big market where people from all over the world come to exchange one type of money for another, like changing Tanzanian shillings to US dollar or euros to Japanese yen. So basically forex ni soko kubwa la kifedha ambapo watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kubadilishana fedha. So forex ni soko. Tumezoea kwamba masoko mengi yanakuwa yana bidhaa mbalimbali. Tumezoea kwamba kuna masoko ambayo yanakuwa yanauza nguo, kuna masoko ambayo yanauza TV, kuna masoko ambayo yanauza vifaa vya simu. Kila kitu kina soko lake. Sasa soko la forex ni tofauti kidogo. Soko la forex tunauza na kununua fedha. Yaani soko la forex tunauza na kununua fedha. Sasa mtu anaweza kasikia kuuza na kununua fedha kiaje na mtu anapataje faida? Let's go on the chart ni kuonyeshe mtu anapataje faida kupitia soko la forex. Let's see some example right here. Tuangalie mfano hapa tujue huyu mtu anapataje faida kupitia soko la forex. Just assume kwamba tuna mtalii ambaye anatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. So huyu ndo mtalii wetu, atatoka nchi ya kwanza ataenda nchi ya pili. So this is country A and this is country B. Okay? Sasa huyu mtalii anatoka nchi ambayo let's say labda ni Tanzania. Tanzania ina pesa yake. Na huyu mtalii anaenda kwenye nchi B ya let's say hii ni Marekani, na Marekani kuna pesa yake. Sasa kwa sababu forex ni biashara ya fedha, katika mfano huu tutazungumzia fedha. Huyu ni mtalii anaenda kutalii Marekani, lakini kama anaenda kutalii lazima awe na balance yake. Of course lazima kuwe kuna kiasi cha pesa ambacho amekiweka kwa ajili ya matumizi yake ya baadaye. Sasa let's say huyu mtalii akawa labda na 250,000, let's say 2.5K, 250,000, akawa ameiweka kama pocket money yake, akifika kule afanye manunuzi na vitu vingine na labda na some of the basic amenities aweze kuafford baadhi ya vitu labda hotels hivyo, kila kitu unaelewa. Sasa amefika kule Marekani, fedha ya Tanzania haitumiki tena. As you know, huwezi ukatumia Tanzanian shillings Marekani kwenda kununua vitu. And likewise, huwezi ukatumia pesa ya Kimarekani kuja kununua vitu Tanzania. So lazima ubadilishe fedha. Sasa kwenye swala zima la kubadilisha fedha, hiyo ndio biashara ya forex. Ndio forex yenyewe, kwa sababu forex as a forex tunaitaka kifupi FX, inatokana na maneno mawili, foreign exchange. Foreign exchange, let me highlight here ili upate kuelewa. Imetokana na maneno mawili, foreign exchange, foreign exchange. Mwandiko naandika hapa ni mbaya kidogo, lakini tunaelewana. So foreign exchange, maana ya foreign exchange maana yake ni kubadilisha fedha za kigeni. Najua kuna watu mpaka sasa hivi washaanza ku lose interest, washaanza kuona kwamba this is the hardest part, kwamba ni kitu kigumu sijui nani. Naomba nikutie moyo kwamba hii ni moja kati ya biashara ambazo zina pesa nyingi sana. So kama unatafuta mchongo wa kutengeneza pesa mtandaoni, huu ndio mchongo ambao unakufaa, kwa sababu ni mchongo ambao unamfaa kila mtu. So trust me, mbeleni utakuja kukutana na very interesting topic ambao utakuja kuelewa forex vizuri na utaelewa namna gani ya kutengeneza pesa kwa urahisi katika industry na ujue kwa nini watu wanapata pesa nyingi kwenye forex na wewe unaweza ukatengeneza pesa kama hivyo hivyo. So kama unaamini utakuwa milionea ajaye kwenye forex, angusha like hapo chini, weka comment yako, andika yes.
Kama unaamini kwamba utaenda kuwa milionea kupitia forex very soon na utafanikiwa mapema kupitia kozi hii, andika yes kwenye comment, weka na like yako hapo. I'm watching, naangalia guys, andika comment ya yes, lakini pia achia comment like hapo. Andika comment ya yes, achia like hapo kabla tujaendelea. Kabla hatujaendelea andika yes kwenye comment, lakini pia achia like. So guys, let's continue with our example. Kwenye mfano wetu tumeona kwamba huyu ni mtalii ametoka Tanzania anaenda Marekani. Okay? Sasa kama anatoka Tanzania anaenda Marekani, meaning kwamba amebeba fedha za Kitanzania. Hawezi katoka Tanzania akiwa amebeba dollars, okay? Labda awe ni mtu ambaye alikuwa nazo, lakini tuchukulie mfano wa mtu wa kawaida ambaye hana dollars. Anatoka Tanzania anaenda Marekani. So aliyofika Marekani, kama tulivyoongea, huyu ni mtalii. Anataka kwenda kutalii, anataka kwenda alipokuwa amepanga. Lakini sasa huko anapotaka kwenda lazima aende kulipia baadhi ya vitu ikiwa ni hotels na baadhi ya matumizi binafsi. Sasa inambidi abadilishe hizi fedha za Tanzania ziende katika fedha ambazo ni za Kimarekani ili aweze kufanya manunuzi hayo. Okay? Sasa kitendo cha kubadilisha fedha hizi za Kitanzania ambazo ni Tanzanian shillings kwenda US dollars, kwenda US dollar, this is what we call forex. Hii ndiyo forex. Kubadilisha fedha hizi za Kitanzania kwenda kwenye fedha za Kimarekani, hii ndiyo tunaita forex. Sasa biashara ya forex maana yake, ukishasikia neno biashara ni kutengeneza pesa ndani ya kitu. That's what we call business. Ukisikia biashara ni kutengeneza pesa ndani ya kitu. Biashara ya nguo maana yake kutengeneza pesa ndani ya nguo. Biashara ya bangi maana yake kutengeneza pesa ndani ya bangi. Kwa hiyo ndiyo maana kubwa ya biashara. So unapokuja kusema biashara ya forex maana yake unatengeneza fedha sasa kupitia forex. Kupitia hichi kitendo cha kubadilisha fedha unatengeneza faida, unatengeneza pesa. So how unaenda kutengeneza, unatengeneza faida? Unatengeneza faida vipi? Let's see how it works. Ngoja tuangalie inafanyaje kazi. Sasa kumbuka, unapoenda kubadilisha hizi fedha lazima kuwa kuna kipimo. Kama vile unapoenda dukani umetoa 2000 unapewa kilo ya unga. Maana yake kile tayari ni kipimo. So hata huko kwenye kubadilisha fedha tayari kuna kipimo. Maana yake ni kwamba utatoa 250,000, kuna kipimo ambacho kipo, kwa watakadiria watajua unapata dola ngapi. Sasa kipimo hichi tunakiitaga rate. Okay? Kwenye forex kipimo hicho tunakiita rate. Nimesema kipimo maana yake ni kwamba katika kiasi fulani unapata kiasi gani? Okay? Maana yake labda unapoenda kununua let's say unaenda kununua mchele dukani, unatoa 2000 unapewa kilo ya unga au unapewa kilo ya mchele. Maana yake 2000 ni sawasawa na kilo moja. Okay? Hicho ndio kipimo ambacho tunakiongelea. Kwa hiyo tunaita rate kizungu. Kwa hiyo rate maana yake ni kama kipimo, kifupi tunaandikaga R, kwa hiyo ni rate. Okay? Sasa rate ya kubadilisha fedha, rate ya kubadilisha fedha huwa inaandikwa namba fulani uwiano wa namba fulani. Sasa rate ya kubadilisha fedha ya Kitanzania kwenda kwa US dollar maana yake ni kwamba katika kila dola moja, labda kwa mfano huyu mtalii wakati huo amefika Marekani alikuta kwamba dola moja ni sawasawa na 2500 ya Kitanzania. Okay? Kwa dola moja ni sawasawa na 2500 ya Kitanzania. Kwa hiyo maana yake kwa 250,000 automatically atakuja kupata dola 100. Kwa hiyo huyu mtalii wetu ambaye alitoka Tanzania akaenda Marekani, alivyofika akapewa dola 100 za Kimarekani ili aweze kufanya hizo shughuli zake. Nadhani mpaka hapo tunaelewana. So kama unaelewa vizuri, kama tunaenda sambamba, usisahau kuacha like yako, usisahau kuacha comment yako hapo, kwa sababu tunaenda kwenye vitu ambavyo ni vizuri vizuri zaidi. Utaenda kufurahi kwa sababu unaenda kujua namna ya kutengeneza pesa. Unaingia kwenye ulimwengu wa kutengeneza pesa ya kujitegemea, unaingia kwenye ulimwengu wa kutengeneza fedha isiyo na kikomo, unaingia kwenye ulimwengu wa kutengeneza milioni, unaenda kuwa milionea ajaye. So kama unanielewa na kama uko excited, just drop your comment and your like. So tunaendelea. Sasa mtalii wetu alivyopewa hii 250,000 ambao ni sawa na dola 100. So alivyopewa hii dola 100 akaenda Marekani huko akaspendi muda wake akaenda kuishi. Sasa amekaa, baada ya wiki moja anataka kurudi Tanzania, lakini kwa bahati nzuri hii 250,000 ambao ni dola 100 hakuitumia hii dola 100 ambayo alikuwa amepewa. So hakuitumia hii pesa, anataka kurudi nao Tanzania ili aendelee na mambo mengine. Bahati nzuri ashakata tiketi kila kitu. Kwa hii dola 100 it's like kama imebaki, yani ni fedha ambayo hatoitumia tena. Sasa anataka arudi nayo Tanzania. Hawezi kurudi Tanzania na dollars kwa sababu hakuna duka Tanzania ambalo linapokea dola. Hakuna sehemu ambapo utaenda kununua lesi vitu vya ndani, unaenda kununua chakula utatoa dola watakupa change, no. Lazima uende na fedha halali za Kitanzania. Sasa lazima hizi dola 100 aende kuzichange. Okay? Aende tena kufanya kitu kinachoitwa forex. Aende kufanya kitu kingine kinaitwa tena forex ili apate fedha yake ya Kitanzania. Sasa anarudi Anakuta kipimo kimebadilika. Kipimo tuliongelea hapo mwanzoni kwamba ni rate. Kama ilivyo kawaida, unashangaa hata unaenda dukani, unaenda kununua unga leo, unga ni kilo moja, kilo moja ni 2000, kesho unakuta kilo moja ni 3000. Kwa hiyo hata huko kwenye forex rate huwa zinabadilika. Rate aliyokuja akaikuta ilikuwa ni dola 1 kwa 2500, ndio ikamsababisha apate hiyo dola 100. Lakini sasa kwa bahati nzuri au mbaya, wakati anarudi akakuta rate imebadilika, kwamba akakuta rate inasema katika kila dola 1 sasa hivi utapata shilingi 2700. Okay? So katika kila dola 1 utapata shilingi 2700. Sasa huyu Mtanzania wetu akasema okay, let's say ngoja nibadilishe kwa sababu sina jinsi, lazima niende na fedha za Kitanzania. Akatoa ile dola 100 ili zibadilishwe kwenda kuwa Tanzanian shillings. Ukibadilisha hapa, maana yake ni kwamba katika kila dola 1 utapata 2700. So kwa mantiki hiyo ni kwamba na dola 100. So kama ni dola 100 atakuwa na 270,000. As you can see, kama unavyozidi kuona, alikuja na 250,000, lakini sasa hivi anarudi na 270,000. Hii imekaaje? Alikuja na 250,000, sasa hivi anarudi na 270,000. Hii imekaaje? Hii ni kwamba rate inapobadilika na kiasi cha pesa kinabadilika, na hivyo ndivyo ambavyo utakavyotengeneza wewe faida kwenye forex. Ukiangalia hapa katika mfano wetu, huyu jamaa ametengeneza faida ya shilingi 20,000 kwa sababu alikuwa na 250,000, lakini sasa hivi ana 270,000. Maana yake atengeneza faida ya shilingi 20,000. 20,000 ya bila kuifanyia kazi, 20,000 ya bila kuitolea jasho, just tu kubadilisha fedha. Yaani kitendo tu cha kubadilisha fedha akapata faida ya 20,000. Sasa niambie leo ni kazi gani ambayo unaweza ukaifanya kwa kukaa tu ukapata 20,000 within 1 hour? Ni kazi gani? Hakuna. Tofauti na forex hakuna. Sio, nataka kukuonyesha kwamba hii ni biashara ambayo huhitaji kupambana na mtu, huhitaji kugombana na mtu ili utengeneze pesa. Ni biashara ambayo lazima utengeneze pesa kama unajua, lazima utengeneze pesa bila kubuguziana na mtu yoyote. So kama ameweza kutengeneza 20,000 bila kuifanyia kazi, hivyo hivyo anaweza akapoteza 20,000 bila kuifanyia kazi. Kivipi? Kama akikuta rate imepungua zaidi ya ile ambayo alibadilishia mara ya kwanza, atakuwa ametengeneza hasara. Kwa hiyo ili utengeneze faida kwenye forex lazima udili na kitu kinachoitwa rate. Rate ikiongezeka, yani utanunua katika rate ikiwa ndogo na utaenda kuuza ukiwa katika rate ikiwa kubwa. Nadhani mpaka hapo concept ya forex imeeleweka. Sasa unapokuja katika forex biashara, maana yake forex biashara lazima ujue dola imeshuka kiasi gani na nitaenda kuuza ikiwa kiasi gani, na sio lazima iwe dola. Maana yake hapa tunadili na fedha za nchi mbalimbali. Leo hii unaweza ukaenda kununua fedha ya Uganda ikiwa chini ukaja kuuza ikiwa juu. Unaweza ukaenda kununua fedha ya Kenya ikiwa chini ukaja kuuza ikiwa juu. Unaweza ukaenda kununua fedha ya Tanzania ikiwa chini ukaja kuuza ikiwa juu. Hiyo ndiyo biashara ya forex, na hivyo ndivyo watu wanavyotengeneza pesa kwenye forex. So huyu alitengeneza 20,000, lakini haimaanishi wewe ukiingia kwenye forex utatengeneza 20,000. Hii ni game ya mamilioni ya pesa. Hii ni sehemu ambayo unaenda kutengeneza pesa nyingi kama ukiwa serious na kama ukiwa committed. So mpaka kufikia hapo nadhani concept ya forex imeeleweka. Maana yake ni biashara ya kubadilishana fedha, ni biashara ya kubadilisha fedha kwa fedha, unapata pesa. So maana yake unapoanza kufanya biashara ya forex lazima ujue concept kwamba nitakuwa na pesa yangu, lakini nitanunua pesa fulani, nitakuja kuiuza thamani yake ikiwa imeongezeka. Sasa huyu mtu anaweza akajiuliza, kwa nini huyu alichukua wiki mpaka kuja kubadilisha hii fedha? Maana yake na mimi nitachukua wiki ili niweze kupata faida? No, no. Sasa hivi sisi tunafanya kitu kinachoitwa digital forex. Hii ninayokuelezea hapa ni physical forex. Forex ambayo inafanywa na watu ambao wanaonana. Forex unaenda kuifanya wewe sio hii. Forex unaenda kuifanya wewe ni forex ambayo utaifanya kwenye simu yako, ni forex ambayo utaifanya kwenye kompyuta yako na utapata faida ndani ya muda wote utakaoamua. Wewe ndio unayeamua nipate faida ndani ya muda gani, wewe ndio unayeamua nipate hasara ndani ya muda gani, wewe ndio unayeamua nitengeneze shilingi ngapi ndani ya muda gani. Nikiwa na maana ya kwamba forex tunaoifanya sisi, forex ya digital ambayo ni forex ya mtandaoni, ni forex ambayo ina muda kuanzia dakika moja, let's say niandike dakika 1 mpaka mwaka mmoja, mpaka 1 year. Wewe ndio unaamua Niingize faida ndani ya muda gani? Kama utaamua uingize faida ndani ya dakika moja ni wewe, kama utaamua uingize faida ndani ya mwaka ni wewe. Kipindi chochote kile cha muda, iwe ni saa, iwe ni wiki, iwe ni siku, wewe ndiye unayeamua utengeneze faida ndani ya muda gani. Sio forex ya ambayo tunaifanya sisi ni tofauti kabisa na forex ambayo nimeielezea hapo nyuma, lakini concept ni ile ile, kwa sababu forex yoyote ile ni forex ya fedha. Forex nilielezea hapo nyuma, nimekuelezea ili upate knowledge, uelewe. Ukitaka sasa kujua forex yenyewe zaidi, keep in touch with me, kuwa sambamba na mimi moja kwa moja, twende kwenye topic nyingine, utapata kuelewa zaidi forex ambayo utaenda kuifanya kwenye simu yako, forex ambayo utaweza kuifanya hata ukiwa na mtaji mdogo na utaweza kutengeneza faida ndani ya muda wowote utakayoamua wewe hapo. So hichi ni kitu kingine ambacho kinaitwa digital forex. So digital forex ni topic nzuri sana, ni somo ambalo wewe mwenyewe ukiisoma utakuwa una enjoy. Just imagine kusoma namna ya kutengeneza pesa. Unajua hakuna kitu ambacho hakichoshi na hakuna kitu ambacho ni kizuri kama kusoma namna ya kutengeneza pesa, tena pesa rahisi. Trust me, forex ni sehemu ya pesa rahisi endapo ukiwa unauelewa na ukiwa na moyo. Sehemu yoyote ile ya pesa haijawahi kuwa rahisi kama usipokuwa na moyo. Ukiwa hauna moyo wa kujifunza hichi kitu lazima utaona ni kigumu, lakini kama ukiweka nia, ukiweka juhudi, trust me, hichi kitu ni rahisi na utaweza kufanikiwa ndani ya muda mfupi. Huhitaji miaka, huhitaji miezi, huhitaji muda mrefu kufanikiwa, unahitaji muda mfupi ili uweze kutengeneza pesa na wewe kwenye forex. So guys, let's see our next point. Points nyingine zinasemaje? Anasema just like how you swap toys with your friends, people swap money hoping to get more value later. Anasema kwamba kama vile ambavyo wewe unavyouza, let's say unavyouza kitu chochote kile, inaweza kuwa ni nguo, inaweza ikawa ni mikoba, inaweza ikawa ni unga, inaweza ikawa ni mchele. Unanunua mchele kwa bei rahisi, baadaye unategemea uje kuuza kwa bei kubwa. Na ndivyo hivyo hivyo kwenye biashara ya forex. Utakuja kununua pesa ikiwa na thamani ndogo, utakuja kuuza baadaye ikiwa na thamani kubwa, and that's how unatengeneza profit. Hivyo ndivyo ambavyo utakavyoweza kutengeneza faida katika soko hili la forex. So unaona jinsi gani ilivyo simple. Na uzuri wa forex ni kwamba hizi pesa muda wote zipo, tofauti na biashara zingine. Kuna kipindi ambacho mchele unaadimika, kuna kipindi ambacho unga unaadimika, nguo zinaadimika, kwa kupata bidhaa inakuwa ni ngumu. Lakini kwenye forex muda wowote, saa yoyote, pesa zipo. So ni wewe na maamuzi yako na mtaji wako utakavyoamua wewe kutengeneza pesa. Anasema if you buy money when it's cheap and sell it when it's expensive, you make a profit. Ukinunua pesa ikiwa na thamani ya chini, tunaona kama kabisa jamaa alinunua dola ikiwa ina thamani 2500 katika mfano wetu, dola ikiwa na thamani 2500, lakini akaja kuiuza dola ikiwa na 2700. Maana yake alikuja kupata faida ya 200 katika kila dola. Kwa unaponunua pesa ikiwa na thamani ndogo, ukaja kuiuza ikiwa na thamani kubwa, you are making profit. Just a simple process. Ni process ambayo ni very very simple. Ni process ambayo huwezi ukalinganisha na kazi yoyote ile katika ulimwengu wa dunia. Very simple. Kitu ambacho unachokihitaji wewe kujua process hii, knowledge. Unahitaji kusoma. Unasoma vipi? Unaelewa vipi hii concept? You have to stick with me. Lazima uwe pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Na kama tuko pamoja mpaka sasa hivi, naomba kujua hapo chini kwenye comment, comment tuko pamoja au comment we are together, comment yes. Drop like yako hapo niweze kukuona kama tuko pamoja. Drop like yako hapo niweze kukuona kama tuko pamoja. Comment yes, comment I'm here, comment I'm active, ili tuweze kujua kama tuko pamoja. Hii inanipa nguvu na motisha ya kuendelea kukufundisha vitu vizuri, namna gani wewe unaweza ukatengeneza pesa katika industry hii ya forex. Very simple. Drop your like, drop your comment na kuona guys I'm waiting, guys I'm waiting. Drop your comments, drop your likes kama tuko pamoja. So baada ya kudrop vitu kama hivyo nilivyoeleza hapo nyuma, tunaenda kwenye in very interesting part ili uweze kuelewa forex. Anasema and that is how forex works. Forex ni moja kati ya biashara ambazo very simple. Ni biashara ya kisomi, lakini haihitaji uwe msomi ili kuijua. Ni biashara ambayo mtu yoyote ule aliye na akili timamu anaweza akaielewa ndani ya muda mfupi na akatengeneza pesa. That's what I love about forex. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakipenda kwenye forex. Unajua biashara nyingi ambazo zinahusisha masuala ya mtandao, pesa, itakuhitaji wewe usome kwa muda mrefu, uwe na ujuzi fulani, sijui ulisomea wapi, lakini forex ni mtu yoyote yule ambaye aliye tayari anaweza akaifanya, mtu yoyote yule ambaye yuko vizuri kiakili na amejitune kuijua Ataijua na atatengeneza pesa. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda kwenye forex. So don't worry, usiogope kwa sababu umesikia kwamba ni biashara ya fedha, masuala sijui ya kwenda kubadilisha dola, sijui ukasema hii biashara ya wasomi, mimi sijasoma sijui na nini. No, this is for you. Hii ni ya kila mtu. Hii ni ya kila mtu guys. Usiogope, usifanyeje. Just stick with me, nitakuelekeza kila kitu. Okay, twende kwenye topic ya subtopic nyingine. Subtopic hii inataka kutuonyesha umuhimu wa forex. Subtopic hii inataka kutuonyesha kwa nini forex ni opportunity kubwa kuliko opportunity zote kwa kijana yoyote yule, awe Mtanzania awe wa nchi yoyote. Kwa nini forex ni opportunity kubwa? Unaona watu mtandaoni wana flash life, wanaishi maisha wanayoyataka, wanatembea sehemu wanataka, wanaendesha magari makali. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni forex. Kwa nini wana uwezo kufanya vile ndani ya muda mfupi? Kwa sababu hii ni biashara ya fedha. Hakuna biashara ambayo utaianza leo kesho utanunua gari, tofauti na forex. Hii ndio biashara pekee ambayo unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Hii ndio biashara pekee ambayo ina hicho kitu, na hicho kitu huku ni cha kawaida sana. Yaani sio vitu vya kusema kwamba eti labda kinatokea nadra. Mtu yoyote yule ambaye atajicommit katika hii engo ataweza na atakuwa hivyo. So hii ni biashara ambayo ni opportunity kubwa kwa vijana. Kwa nini tunasema ni opportunity kubwa? Kwa nini tunasema ni opportunity kubwa? Kwa nini tunasema forex ni opportunity kubwa kuliko opportunity zingine? Let's see how it works. Anasema forex is the largest financial market in the world, moving over 7 trillion a day. Moving over 7 trillion a day. Forex ni soko kubwa la kifedha ambalo kwa siku miamala inayofanyika huku ni dola trilioni 7 za Kimarekani. Dola trilioni 7 za Kimarekani ni pesa nyingi sana. Kuna concept moja I want you to understand. Kuna concept moja nataka uelewe hapa ili uweze kujua kwa nini hichi kiasi kimetajwa hapa. Kuna concept moja nataka wewe uelewe, kuna concept moja nataka uelewe. Na hili soko la forex, miaka miwili nilivyokuwa nasoma, nilikuwa nasoma kwamba volume ya hili soko ilikuwa ni trilioni 4 kwa siku, lakini mpaka sasa hivi imeshakuwa trilioni 7. Maana yake pesa inazidi kuongezeka, pesa inazidi kuingia nyingi kwenye biashara ya forex. Kwenye forex kuna pesa nyingi sana. Kwa kila baada ya mwaka mmoja fedha inazidi kuongezeka. So jinsi gani hiyo opportunity inavyozidi kuwa kubwa? Unajua kuna sehemu zingine, kwa mfano unaweza kugundua biashara, lakini watu wanavyozidi kuwa wengi, biashara hili inakuwa kama sio opportunity tena. Mnapozidi kufanya wengi, pesa inazidi kupungua, lakini kumbe forex watu wanavyozidi kuongezeka ndo pesa inavyozidi kuwa nyingi. You see how beautiful is forex is. Jinsi gani unaona forex ilivyo nzuri? Unaonaje kabisa biashara ya forex inavyozidi kuwa nzuri siku baada ya siku? So hii ni tofauti na biashara zingine. Biashara zingine watu wanavyozidi kuwa wengi na mambo yanazidi kuwa magumu, lakini huku as long as watu wanavyozidi kuingia ndipo mambo yanavyozidi kuwa mazuri. Sasa naenda kukuonyesha kwa nini trilioni 7 tumeitaja hapo. Mfano unafanya kazi, let's say unafanya kazi labda au unafanya biashara katika eneo A. Unafanya biashara katika eneo A. Katika eneo A kuna wateja, katika eneo A kuna wateja 2000. Kuna wateja 2000 katika eneo A. Hawa wateja 2000 kila siku wananunua bidhaa unayoiuza wewe kwa shilingi 1000. Let's say wewe ni mfanyabiashara pekee katika hili eneo ambalo unauza bidhaa yoyote, inaweza ikawa ni unga, inaweza ikawa ni nguo, inaweza ikawa bidhaa yoyote ile. Wewe upo katika eneo A. Sasa hawa watu wa eneo A wapo 2000 na kila siku hawa watu 2000 wanakuja kununua hiyo bidhaa kwako, na kila siku hawa watu wanatoa shilingi 1000 kila mmoja kwenye hizo bidhaa zako. Kwa hiyo kwa siku wewe unaingiza milioni 2 kupitia hawa wateja ambao wanakuja na 1000 moja, hawa wateja 2000. So kwa wateja 2000 kila siku wewe utaingiza milioni 2. Sasa akajitokeza mfanyabiashara mwingine akaja katika hili eneo A, mkawa wafanyabiashara wawili. Huyu mfanyabiashara na yeye akaja na bidhaa nzuri kama wewe ulizonazo. Wateja hawa wakaanza kujigawa. Ulikuwa unawauzia bidhaa wateja 2000, lakini sasa hivi unaanza kuwauzia wateja 500, wateja 600, wateja 400. Wengine wamekuja wapi? Wamekuja kwa huyu jamaa ambaye let's say tuseme kaja eneo B lakini limepakana na eneo A, kwa hiyo akaanza kuiba wateja wako. Kwa hiyo wakaja huku wateja let's say 1000, huko kwako wakabaki wateja 1000. Kwa hiyo kwa mantikio ni kwamba ulikuwa unapata milioni 2, wewe utaanza tena kupata milioni 1. Utaanza kusema oh, mambo yameanza kuwa magumu, biashara imeanza kuwa ngumu, biashara haiendi, wateja hamna. Hiyo ni kwa sababu gani? Wote A na B mna compete for the same number of customers. Wote A na B mna compete for the same number of money. Wote A na B mnagombania kiasi kidogo cha pesa.
Wote A na B mnagombania wateja wale wale, kiasi kile kile cha fedha ambacho ni milioni 2. Kuongezeka kwa huyu B haimaanishi kwamba wateja wataongezeka. No, wateja ni hawa hawa na akiongezeka huyu mtazidi kugombania. Sasa anakuja tena mtu mwingine anaitwa C. C na yeye anakuja na bidhaa hiyo hiyo, anakuja na ofa tofauti tofauti zinawavutia wateja. Wewe uko na wateja 500 sasa hivi wanakuja tena huku 200 wanapungua. Huyu tena alikuwa na wateja 400 wanapungua 100 wanabaki 300. Sasa huyu tena naye ataanza kusema kwamba biashara inaanza kuwa ngumu, sijui wateja hamna. Ni kwa sababu gani? Wote mnagombania wateja wale wale na kiasi cha pesa ambacho kinazunguka kwa siku ambacho kile ni milioni 2, wote mnakigombania. Kwa hiyo wote mtaanza kupata fedha za kawaida. Huyu alikuwa baadaye alikuwa ana enjoy anapata milioni 2 peke yake. Alipokuja huyu ikapungua ikawa nusu. Alipokuja huyu tena ikapungua zaidi. Kwa hiyo huyu biashara yake ishaanza kuwa ngumu, anaanza kuona mambo hayaendi. Na hiyo ndivyo kwa nini tumehitaji ile trilioni 7. Kwa nini tumehitaji ile trilioni 7? Trilioni 7 ni fedha nyingi sana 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 ambazo hakuna mtu anaweza kazimaliza. Hata mjigrupu dunia nzima mseme mzitrade zile pesa hamwezi kuzimaliza. Kwa hiyo forex, kama ulivyoona hapo katika eneo A kuna wateja 1,000 ambao thamani yake kwa siku ni milioni 2, basi kwenye forex kwa siku ni trilioni 7 za Kimarekani, almost kama fedha za Kitanzania mazilioni na mazilioni, yani sio trilioni tena, trilioni 7 za Kimarekani, maana yake ni fedha nyingi sana. Kwa kwenye forex kuna pesa nyingi, kwa hiyo kiasi kwamba hata muwe traders wote dunia nzima hamwezi kuzimaliza hizi pesa. Ndio maana nimekuonyesha mfano, hawa walikuwa wanagombania kiasi kile kile cha pesa. Kwa kwenye forex tutagombania trilioni 7, lakini hakuna anaweza kuimaliza. Lakini hawa wateja walikuwa wanagombania milioni 2, hawa wafanyabiashara walikuwa wanagombania milioni 2, baadaye ilikuja kuonekana kwamba fedha wanazopata haziwatoshi. Kuna uwezekano mkubwa hata huyu A aliyekuwa anafanya biashara mara ya kwanza alikuwa anafanya biashara peke yake, hiyo milioni 2 alikuwa anaipata ilikuwa haimtoshi. Kwa unaona kabisa kwamba trilioni 7 ni pesa nyingi sana, trilioni 7 za Kimarekani. Si yani kuibadilisha itakuwa kwenye fedha za Kitanzania, hakuna fedha ya Kitanzania ambayo inaweza ikafikia hii idadi. Ukija kwa Tanzania tunaishaga kwa hesabu ya sijui trillion sijui na nini, lakini ukija kuzibadilisha hizi fedha kwa Tanzania zinapita hadi trillion. So it's a lot of money. Kwa kwenye forex kwa siku fedha inayotembea ni trilioni 7. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hii trilioni 7 kwa siku wewe unaweza ukatengeneza shilingi ngapi? Unaweza ukatengeneza hata dola milioni 2 ni zako. Unaweza ukatengeneza dola 500,000, tunaongelea mamilioni ya fedha, mabilioni. Unaweza ukatengeneza hata bilioni 2 bado soko la forex likaweza kukulipa pesa yako na ukaweza kutengeneza faida. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwenye forex unaweza ukaamua utengeneze shilingi ngapi wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini forex ni opportunity kubwa kwa vijana. Lakini pia anasema you can start trading with your smartphone and internet. Unahitaji tu kuwa na simu na mtandao. Unahitaji tu kuwa na simu na mtandao. Katika mfano wetu huu ambao tumeuona hapa, tumeona hawa watu ambao wanafanya biashara. Maana yake kufanya biashara, huwezi ukaenda tu kwenye biashara ukafika tu umekaa na sura yako. No, lazima uwe na bidhaa. Lazima uwe na bidhaa ambazo unaenda kuwauzia hawa watu. Na kama ulimkuta mtu ambaye anauza bidhaa tofauti na kama yako ambayo unaenda kuiuza, lazima uje na ofa, lazima uje kivingine, lazima ujipange, uje na ubunifu. Kuna vitu vingi ambavyo utapitia. Ulimkuta A anafanya biashara. Okay, ulimkuta mtu A anafanya biashara. Huyu mtu A alikuwa amejipanga, ana ubunifu wake amekuja nao. So hii na wewe upate wateja kama mtu B, lazima uje na ubunifu wako sokoni. Kwa hiyo utahitaji kuumiza kichwa, utahitaji kuandaa plani, utahitaji kutafuta eneo zuri, utahitaji kufanya kila kinachowezekana uweze kupata wateja ambao walikuwa wanakuja kwa hii hata waje wako kwako. So unaweza ukaona jinsi gani kuanzisha biashara ya kawaida ilivyo inaumiza kichwa. Lakini kwenye forex unahitaji tu kuwa na simu na mtandao. That's why nasema hii ni moja kati ya opportunity kubwa na rahisi sana kwa kijana yoyote ile. Lakini pia huhitaji kuwa na ofisi wala duka. Huwezi ukaenda kufungua biashara sehemu ukasema natengeneza pesa kama huna ofisi. So biashara ya forex huhitaji kuwa na ofisi wala duka wala nini, unahitaji tu kuwa na simu na internet. Lakini pia unlike selling clothes, you don't need customers. Kwenye forex huhitaji wateja. Huku tunahitaji tu kubadilisha fedha. Yaani huku huhitaji mteja kwamba uanze tena ukae chini useme leo sijapata wateja. Forex muda wowote na saa yoyote, masaa 24, 24 hours, unaamua nitengeneze shilingi ngapi wewe mwenyewe within 24 hours a day. Ukiamua usilale, ukiamua ulale, unatengeneza pesa muda wowote. Ndio maana kuna watu wanaamka asubuhi anatengeneza milioni 10, analala zake, anaendelea. Na ndio maana ma forex trader wengi waliofanikiwa sio watu ambao unaweza wakakuta wamekaa sehemu moja. Wanazurura, wanaenda tembea nchi mbalimbali, wanaenda Dubai, wanaenda Marekani, wanaenda kutembea kwenye vituo vya utalii vikubwa duniani, wananunua magari makali. Kwa sababu gani? Hawana location maalum, hawana maduka. Okay? Lakini pia muda wowote na saa yoyote akiamua kutengeneza pesa anatengeneza.
Muda wowote na saa yoyote. Wewe ikishafika usiku wateja wakishaenda kulala, maana yake na wewe biashara yako lazima uifunge. So unaweza kuona forex ilivyo tofauti na biashara zingine. Huhitaji wateja, huhitaji kuwa na mzigo eti kwamba mzigo umeisha mpaka niendee China. Forex ni simu yako na internet. As you can see guys, this is the one of the biggest opportunity. Kama unaamini mpaka sasa hivi forex ni opportunity kubwa kuliko opportunity zote, guys, naomba ushushe like yako hapo, comment kwamba nimeipenda forex, comment nimeipenda forex, comment nimeipenda forex. Guys, naangalia comment section, naangalia comment section, comment nimeipenda forex. Au kama umeipenda forex, comment yes, comment yes, comment yes, comment yes. Share video hii iweze kumfikia mtu mwingine ambaye unaona ni muhimu na anaweza akaipenda na inaweza ikabadilisha maisha yake. Hapa tunasoma kubadilisha maisha, tunasoma forex kubadilisha maisha. Kama umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu kutafuta kitu cha kufanya ambacho kitabadilisha maisha yako, then you are on the right track. Upo kwenye sehemu sahihi, upo kwenye sehemu ambayo utasoma forex ndani ya muda mfupi na unaweza kutengeneza pesa ukaweza kuwa kama watu kama sisi ambao tunatengeneza pesa in the forex. Baadaye nitakuonyesha natengeneza shilingi ngapi na nimepata mafanikio gani kwenye hii biashara. So anasema while online jobs pay only when you work, forex can earn even when you sleep. Unapoenda kufanya kazi kwa mtu guys, tumeshakubaliana toka mwanzo, ukienda kufanya kazi kwa mtu lazima uingie kazini ili ufanye kazi ndio ulipwe. Huwezi ukalipwa kama hujaingia kazini. Unalipwa 10,000 kwa siku, unalipwa 20,000 kwa siku. Maana yake ni kwamba unatakiwa ufanye ile kazi kwa siku, then ndo you have to receive the money. Kama ufanye ile kazi, maana yake hupokei pesa. Lakini kwenye forex unaweza ukatengeneza biashara yako, unaweza ikawa kuingizia pesa ukiwa umelala, ukiwa unacheza mpira, ukiwa unafanya mazoezi, ukiwa unaendesha, each and every time. Unaweza kuwa hata unaumwa huko hospitali, as long as unajua kutrade forex you can make money. Hata uwe unaumwa hoi, kama unaweza kushika simu yako na kuingia kwenye biashara ya forex, unaweza ukatengeneza pesa hata ukiwa unaumwa. Tofauti na biashara nyingine, lazima uende kazini, lazima ufanyeje. That's why I love forex. That's why I love forex. Kama unaona unaipenda forex mpaka muda huu, angusha like yako hapo tuondoke pamoja. Anasema sasa, think of forex as a global digital shop open 24 hours a day. Tumekubaliana kabisa kwamba forex unaweza ukatengeneza pesa masaa 24. Soko la forex halifungwi jamani, soko la forex halifungwi, tofauti na weekend. Soko la forex linafungwa weekend tu, lakini siku 5 za wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa you can decide nitengeneze kiasi gani, unaamua nitengeneze kiasi gani ambacho nitaenda kuspend weekend. Ndio maana sisi ma forex trader weekend uwezo ukatukuta tumekaa sehemu moja. Weekend tunatembelea viwanja kwa sababu we got a lot of money, tuna pesa ya kupoteza na tunajua hata hii pesa ikipotea tukirudi tena sokoni we can make. Na uzuri hii soko la forex lipo toka miaka hiyo, toka 1990. Kwa hiyo ni soko ambalo halitokuja kupotea miaka yote ile, watu wataendelea kutengeneza pesa kwenye forex. Kwa hiyo sisi tunapospendi pesa ambazo tumezipata kwenye forex, tuna uhakika tutazirudisha kwa sababu soko lipo. Yani kama tunaenda tu kuchota pesa, ni kama sehemu ambayo sisi tunaenda kujichukulia pesa. So this is what you have to understand about forex as the biggest opportunity ever. Forex ni opportunity kubwa kwa sababu ya hizi sababu. Hizi ndio sababu zinafanya forex iwe ni opportunity kubwa kwa kijana yoyote yule. So anasema your skills become your income. Ujuzi wako unaopata kwenye forex unakuja kuwa mtaji wako. Ujuzi ndio unakuja kukufanya uwe mtaji wako. So not your background, not your capital. Unajua kuna vitu vingine ili uifanye lazima uwe mtoto wa nani, lazima uwe umetokea wapi. Kupata ajira kama huna connection bro, utasugua. Kupata ajira dada yangu, kama huna connection lazima utahangaika. Lakini kwenye forex haijalishi umetokea wapi, haijalishi babako ni nani, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni wa jinsia gani, as long as umeamua kutengeneza pesa, unatengeneza pesa. Hupigishani kelele na mtu, kwa sababu hakuna kule kutuma CV. Huwezi ukatuma CV ili upewe hela yako bro. Huwezi ukatuma maombi, huwezi ukaandika barua ya kazi ili upewe hela yako. Kwenye forex is just the matter of your knowledge, knowledge yako, ujuzi wako ndio inakufanya wewe uweze kutengeneza pesa na sio hata mtaji wako, kwa sababu kama una ujuzi you can make money each and every fucking time. So forex is the biggest opportunity. Tutaenda haraka haraka ili tuokoe muda. Anasema forex offers true financial freedom. Hii inaeleweka kwamba forex inakupa uhuru wa kifedha. Kama unaweza kutengeneza pesa muda wowote na kama unaweza kununua chochote unachokitaka muda wowote, basi wewe una uhuru wa kifedha, na ndiyo ndoto kubwa ya kila kijana kuwa na uhuru wa kifedha. Watu wengi tunafanya maamuzi ambayo au hatupati vitu tunavyovitaka kwa sababu hatuna uhuru wa kifedha, hatuna pesa ya kuspend. That's why kila siku tunabaki na ndoto, nitanunua gari, sijui nitajenga nyumba, nataka kuwa na maisha mazuri, kwa sababu huna uhuru wa kifedha. Ukishaingia kwenye ulimwengu wa uhuru wa kifedha, kila kitu unachokitaka utakipata ndani ya wakati. So anasema lastly, anyone can join, and area you start the better your results can be. Kwenye forex Mtu yoyote yule anaweza kajiunga. Na mapema unavyoanza biashara ya forex, na ndivyo ambavyo matokeo yako yatazidi kuwa mazuri. So let's go to another point. Anasema forex greedy pioneers and the evil and danger bias discovery. Hii ni topic nyingine. Katika topic hii guys, tutakuja kuangalia kitu ambacho tunakiita changamoto. Unajua kila kitu ambacho kina manufaa, kila kitu ambacho ni kizuri hakikosi changamoto. Sasa nitaenda kukuonyesha changamoto kubwa kwenye hii biashara ya forex. Taenda kukuonyesha changamoto kubwa kwenye hii biashara ya forex. Lakini kama bado tuko pamoja mpaka muda huu, na kuomba dada yangu, kaka yangu, drop your like hapo, angusha like yako hapo, comment tuko pamoja. Comment nahitaji kuendelea kujifunza ili mimi niweze kujua wangapi naondoka nao, ili niweze kujua wangapi naenda kuwapa mchongo huu. Comment nataka kuendelea, comment I'm here, comment yes. Angusha like yako hapo, share kwa mtu yoyote yule ambaye anataka biashara hii imfikie, ili na wewe aweze ku make money kama hivyo wewe ambavyo unavyoenda kutengeneza pesa nyingi kuanzia sasa hivi. Kama umesikia forex sasa hivi, basi hujaisikia kwa bahati mbaya. Lazima utengeneze pesa. Hujaisikia kwa bahati mbaya. Huu ndio wakati wako wewe kushine, huu ndio wakati wako wewe kuweza kuwa na financial freedom. Huu ndio wakati wako wewe kuweza kupata unachokitaka. So hujaisikia forex kwa bahati mbaya. Sasa drop like yako hapo nione kama umependa kweli. Drop like yako hapo nione kama una enjoy. Drop comment yako hapo nielewe una shida gani, unataka nini. Okay? So let's continue. Anasema forex greedy pioneers, forex greedy and pioneers. Tunasema kwamba forex ndio biashara ambayo tunajifunza, lakini greedy Kiswahili chake ni uroho. Pioneers maana yake ni watu ambao wanajifunza kitu, ni watu ambao wanajenga kitu. Kwa hivyo sasa forex greedy and pioneers. Anasema in every space pioneers, there is pioneers ambao ni builders, lakini pia kuna greedy ambao ni scammers, takers. Guys, kama umekuwa na mimi mwanzo au mpaka sasa hivi utakuja kugundua kuna kitu ambacho nimekuwa nikikisisitiza sana, ujuzi. Kwenye forex shida sio mtaji, shida ni ujuzi. Una ujuzi wa kutengeneza pesa. Sasa watu wengi huwa wakitaka kuingia kwenye forex hawataki kuwekeza kwenye ujuzi. Mtu ashasikia kwamba ni biashara ya fedha, anataka tu aingie kichwa kichwa, atengeneze pesa za haraka, aondoke. Hakuna kitu kama hicho. Lazima uinvest kwenye ujuzi ili uweze kutengeneza pesa. So usipo invest kwenye ujuzi, what's next? Kipi ambacho kinafuata usipo invest kwenye ujuzi? Kipi ambacho kinafuata? Lazima ukutane na watu ambao wanaita scammers, watu ambao watakuja kukutapeli kulingana na kwamba hujui. Okay? So lazima tusome hichi kipengele ili tuelewane. So anasema greedy scammers create fake projects promising facts and realistic profits. They often appear on social medias, WhatsApp or Telegram, flashing fake lifestyles. Hawa ni watu ambao watatengeneza testimony, watatengeneza maisha fulani hivi ya kufake ili mradi waweze kukuinspire wewe uweze kutuma pesa. Watakuambia kwamba tutakufundisha forex bure au tutakufanyia biashara ya forex, huhitaji kusoma. Sasa kwa kuwa wewe unataka vitu vya kitonga, unataka vitu vya rahisi, unataka mtelemko, utatuma pesa na bahati mbaya utatapeliwa. So kwa nini tunawasoma watu? You have to understand this part. Unatakiwa uelewe hii part kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu usipoelewa hapa inaenda kukukosti maisha yako yote, kwa sababu utapoteza pesa nyingi than you ever imagine. Yaani kama unavyotegemea kutengeneza pesa nyingi kwenye forex, usipokuwa makini utaenda kupoteza pesa nyingi sana, kwa sababu lazima uelewe hichi kipengele. Kuna watu ambao watakufuata, watakwambia njoo uinvest kwangu, sijui leta shilingi ngapi, nitakutradia, nitakufanyia biashara ya forex, mwisho wa siku humuoni. Hawa watu wanapo kwenye Telegram, wako kila sehemu kwenye mtandao wa jamii ambao unautumia wewe, hawa watu wapo. Kwa kitu gani ili unatakiwa kifanye ili uweze kuepukana na hawa watu? Upo mpaka sasa hivi kwenye mikono sahihi. You have to stick with me, nikueleweshe, nikufundishe forex ili uelewe mpaka mwisho unatengeneza vipi pesa. Acha kuhangaika na watu ambao watakuja kukutapeli. Lakini pia hata kama usipo stick na mimi, usipojifundisha forex na mimi, lazima uelewe kwamba hawa watu wapo. Kwa hiyo lazima uelewe namna gani ya kuwaepuka. So anasema their goal is to take money from uninformed beginners or desperate people. Hawa lengo lao kubwa ni kuchukua pesa kutoka kwa watu wanaoanza forex na watu mbalimbali. Yaani watu wanaoanza forex wanatapeliwa sana kwa sababu they don't know, hawana ujuzi, na ndio maana hichi kipande nimekufundisha mapema kabla hujaenda popote. Hichi kipande huwezi ukafundishwa na mtu yoyote. Kwa lazima nikufundishe ili upate kuelewa namna gani ambavyo unawakwepa hawa watu. Okay, anasema and mostly often these people are those people who failed to make profit in the forex, so they decided to scam us. Hawa ni watu ambao ni watu kama wewe, hawajaamua kusoma forex. Okay? Hawaijui forex kiundani. So Wenyewe kama wenyewe hawawezi kutengeneza faida. Wakiingia sokoni wanatengeneza hasara, okay? Hawajui namna gani ya kutengeneza faida. Kwa hiyo wanachokifanya maana yake ni kwamba wanatengeneza mifumo ya kuwatapeli wengine kupitia mgongo wa forex ili waweze kupata pesa. Matapeli wapo kila sehemu. So kuwa na matapeli kwenye forex haimaanishi forex ni kitu kibaya. Kuwa na matapeli kwenye forex haimaanishi forex ni kitu kibaya. So matapeli wapo kila sehemu. Kwa hiyo nakwambia hivi ili uweze kuelewa, nakwambia hivi ili uweze kujua unaenda kukutana na nini ili uwe makini. Anasema common tactics, mbinu ambazo wanazitumia ni fake testimonials, urgency to invest and no transparency. Wanakuwa sio wawazi. Wanakuwa sio wawazi. Watakuhimiza sana invest, invest. Yaani mtu anakuhimiza sana kuinvest kuliko kusoma. Wewe unamwambia mimi sijawahi kusikia biashara, lakini anakuambia tuma hela na kufanyia utapata faida. Huo ni uongo, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hicho kitu. Kwa kama anaweza kutengeneza faida yeye, kwa nini asitumie fedha zake kutengeneza faida akaachana na wewe? Anahangaika na wewe kwa sababu anajua wewe ndiyo pesa yake. Kwa hivyo maana yake mbinu kubwa ya kuwajua hawa watu ni watu ambao kwanza kabisa hawatakwambia wewe kuhusu kujifunza forex. Lazima akwambie wewe utume pesa ili akufanyie biashara ya forex. Kwa kitu kikubwa kabisa ambacho ukikiskip, ukikipoteza, hutokuja kutengeneza faida kwenye hii biashara ni kukimbia kitu kinachoitwa kusoma. Kusoma. Ukikimbia kusoma kwenye hii biashara ya forex, wewe tayari you are fucked up. Lazima utapotea. Kwa kipengele cha kusoma forex ni cha muhimu sana. Sasa mtu anaweza akajifikiria, yaani nisome forex mimi sijui kusoma Kiingereza, sijui nitachukua muda gani. No, I'm here to help you. Nipo hapa kukusaidia wewe uweze kuokoa muda kwenye kusoma forex, uweze kusoma vitu vya muhimu, mbinu ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza profit haraka na ukaweza kuwa successful kwenye forex. So anasema scams often start where people don't take time to learn. Okay, that's okay kwamba hii scam kwenye forex inatokea sehemu ambapo watu ambapo hawataki kujifunza. Yaani wewe umekaa nataka kutengeneza pesa kwenye forex lakini naona kujifunza nitapoteza muda. Umesikia forex leo, kesho unataka ubadilishe maisha yako, kitu ambacho hakitowezekana kamwe. Hata biashara ambayo unaianza leo, biashara ya kawaida tofauti na biashara ya forex, lazima upoteze muda kwenye field, lazima upoteze muda sehemu hiyo, ndio baadaye utaanza kutengeneza wateja wa muda mrefu, utaanza kutengeneza faida. Kwa hivyo hivyo kwenye forex utachukua muda kidogo kujifunza, let's say utachukua mwezi, okay? Utajifunza ndani ya mwezi. Kwa baadaye utaanza kutengeneza pesa ukiwa unajua. Kwa kitu kikubwa kabisa ni knowledge. Ukiskip knowledge utaenda kukutana na hawa watu ambao ni matapeli. And this deals, anasema and this leads us to Cassim Mandanda story. Hii inatupeleka kwenye story yangu mimi ya maisha mpaka leo hii nimefikia hapa kuwa successful forex trader. Mpaka leo hii nimefanikiwa kwenye hii biashara. Nimepitia wapi, nimetokea wapi? Nakwambia vitu ambavyo vishawahi kunitokea mimi. Kwa hiyo nitakuelezea kwa nini nakwambia haya. So kama tuko pamoja mpaka sasa hivi, kabla sijaenda kuelezea story hii, naomba uachie like hapo. Kama tuko pamoja, drop your comment. Hakikisha una comment. Comment kwamba tuko pamoja, comment naelewa, comment nimeipenda biashara ya forex, ili uweze kumtia moyo mtu yoyote ambaye atakuja kuangalia hii video hii in the future. Ili video hii iweze kuwafikia wengi, lazima tu comment sana, lazima tu like sana, hii mifumo ya YouTube iweze kuipeleka video hii mbali. So lazima tu like sana, lazima tu comment sana, lazima tu share hichi kitu kiweze kuwafikia wengi. Share kwa marafiki zako ambao unahisi wakipata fursa hii wataweza kutoka hapo walipo. Share kwa marafiki zako ambao unahisi forex inawafaa. Share kwa marafiki zako ambao unahisi wanahitaji kujua forex. Utakuwa umefanya kitu ambacho ni kikubwa sana na cha maana. So let's go to the next part. And the second topic is Cassim Mandanda story. Topic yetu ya pili ni story ya Cassim Mandanda. Who is Cassim Mandanda? Cassim Mandanda ndio mimi ambaye naongea hapa. Kwa nini naweka story yangu katika kozi hii? Kuna kitu nataka uelewe. Kuna experience ambayo nataka uipate. Kuna experience ambayo mimi nimeipata, experience ya miaka 6. 6 years. Experience ya miaka 6 naenda kukupa ndani ya nusu saa. Just imagine unaenda kupata experience ya miaka 6 ndani ya dakika kadhaa. Yaani ujuzi ambao mtu amepata ndani ya miaka 6, wewe unaenda kuipata ndani ya muda kadhaa, ndani ya sekunde kadhaa, ndani ya dakika kadhaa. This is the biggest opportunity. Nobody will want to share with you something like this. Hakuna mtu ambaye atahitaji kushare na wewe kitu kama hichi. Hii experience ni dhahabu, experience ni pesa. Nimepata experience hii ndio maana mpaka leo niko successful. Nimepata experience hii ndio maana mpaka leo nimefanikiwa kwenye hii biashara. Kwa hiyo naenda kukupa experience ambayo itakufanya wewe usipoteze miaka 6. Experience ambayo itakufanya wewe usipoteze miaka 2, hata mwaka mmoja, hata miezi, ili uweze kutengeneza pesa. So ni moja kati ya opportunity kubwa ambayo umekutana nayo kusikiliza kitu kama hichi leo. So kama una believe hii ni opportunity, Let me know in the comment. Kama unaamini hichi kitu ni opportunity, nifanye niamini kupitia comments. Comment hapo naelewa, comment naamini, comment nafurahi, comment this is the comment, vyovyote comment nzuri ambayo itanifanya mimi niweze kuendelea kukwambia wewe vitu vizuri. Comment yoyote ambayo itanifanya mimi niweze kukwambia vitu vizuri. So guys, unapo comment maana yake hichi kitu kitaweza kuwafikia wengi. Unapo comment maana yake ni kwamba hichi kitu kitaweza kuwafikia wengi na tutaweza kufika mbali. Tutaweza kufika mbali, tutawafikia wengi na tutabadilisha vijana. Lengo ni kuwafanya vijana waweze kujiajiri kupitia teknolojia. Na teknolojia ni kitu ambacho ni kigumu sana actually. Teknolojia ni kitu kigumu sana actually. Sasa kama unaweza kujifunza teknolojia rahisi kama hii ambayo inakufanya utengeneze pesa, teknolojia rahisi kama hii ambayo inakufanya utengeneze pesa, why not sharing with others? Kwa nini usishare na mtu mwingine? Kwa nini usimtumie mwenzako naye aweze kujua? Unajua kujifunza kwa pamoja kunaleta raha. Kujifunza kwa pamoja kunaleta matumaini, mtapeana moyo, mtajulishana vizuri. So share kwa mtu yoyote yule ambaye unahisi. Share guys, share guys, share, share, share. Like, comment, like, comment, share, share. Na kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe channel hii kwa sababu naenda kushusha kozi nyingi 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 sana za opportunity mbalimbali. Forex inaweza isikufae, forex inaweza ukaona ni ngumu, lakini kuna mbinu zingine zinakuja tofauti na forex ambazo pia unaweza uka make money online, unaweza ukatengeneza pesa mtandaoni ukaweza kufika unapotaka. So hakikisha umesubscribe ili ninapotoa kozi uweze kupata notification. Kusubscribe channel hii ni muhimu sana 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 sana, kama tofauti na unavyofikiria. So let's continue with our second topic. Katika topic yetu ya pili tutaangalia story yangu ambayo imenifanya mimi leo mpaka niko hapa, na kwa nini leo hii nataka kuongea na wewe kijana. Kwa nini leo hii naongea na wewe? Kwa nini leo hii naongea na wewe nikiwa na kuconvince uingie katika hii biashara? Ni kwamba 2019 I had a strong desire to make money online, but I had no access to smartphone or laptop. Mwaka 2019 nilikuwa kidato cha pili. I was in secondary, nilikuwa secondary, nilikuwa form 2. Katika mwaka huu nilikuwa na ile strong desire, nilitokea kupenda kutengeneza pesa mtandaoni, na hii ilinisababisha mimi kuhudhuria moja kati ya semina moja. I was someone who ambaye nilikuwa natafuta opportunity. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kutafuta opportunity zilipo. So katika kutafuta opportunity nikajikuta nimehudhuria katika semina moja. Katika semina ile walikuwa wanaongelea kuhusu kuuza madawa mtandaoni. Kuhusu kuuza madawa mtandaoni. Kuna mdada mmoja akaelezea historia yake, akasema alianza biashara ya kuuza dawa mtandaoni, akakutana na mtu Facebook. Alikutana na mtu Facebook akawa anamuuzia dawa, mpaka wakati huo tunavyoongea yule dada alikuwa ni milionea. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi aliweza kupata wateja wengi katika mtandao, akaweza kuwa milionea kupitia biashara hii. Kwa hiyo mimi sikuipenda biashara hii, lakini nikaondoka na kitu, nikasema kumbe kupitia mtandao unaweza ukatengeneza pesa. Kupitia mtandao unaweza ukatengeneza pesa na ukawa milionea. So nikatokea kuupenda mtandao kwa kiasi kikubwa. So nikawa na strong desire to make money online. Nikawa na matamanio, nikawa na mapenzi ya kutaka kutengeneza pesa mtandaoni. So lakini changamoto ikawa ni kwamba sikuwa na simu, okay? Sikuwa na simu wala laptop. Kwa hiyo nikawa na struggle within my heart kwamba napataje hivi vitu ili niweze kuingia mtandaoni, niweze kutengeneza pesa. Okay, anasema first access to PC was through a teacher which inspired a project idea for an app. Baadaye nikaja kupata access, nikawa na uwezo wa kutumia laptop ya mwalimu wangu. Mwalimu wangu alikuwa na laptop, nikamwomba mwalimu, naomba niwe naweza kutumia laptop yako, kuna vitu nikawa nataka nivifanye. Nikawa nafikiria kwamba kupitia laptop naweza nikafanya biashara yoyote ile mtandaoni nikatengeneza pesa. So nikawa na uwezo wa kutumia ile laptop ya mwalimu, lakini sikujua naanzia wapi kwa sababu nilikuwa mgeni kwenye laptop. Sijui hata kutoa password, sijui hata kuiwasha laptop, yani sijui chochote. Kama unavyojua laptop ilivyo ngumu, kuna watu wanaenda miezi 3 kusomea laptop. So ni kitu ambacho sio kama simu leo utakishika utajua naenda kwenye message, utajua naenda WhatsApp. No, laptop ni kitu kingine, kompyuta ni kitu kingine. So nilipokuwa na ile laptop sikuwa najua cha kufanya, lakini nikapata idea, kwa nini nisitengeneze application ambayo, kwa sababu nilikuwa mwanafunzi, nikasema kwa nini nisitengeneze application ambayo wanafunzi wataweza kujifunza, kupata vitabu, waweze kuwa wanafanya mitihani kwenye hiyo application, yani hiyo application fulani hivi ya kuwasaidia wanafunzi, afu wale wanafunzi watakuwa wanalipia. Kwa sababu nilikuwa shule, nikawa na mawazo ya shule. Baadaye nikaja kugundua ilikuwa ni idea kubwa sana, lakini pia ilikuwa ni idea ngumu kwa wakati huo, kwa sababu ilinihitaji niweze kujua kutengeneza computer program ili niweze kuifanya ile project, na by the time sikuwa na ujuzi wote kwenye computer, so ile idea ikafa. Okay, so Baadaye mwaka 2020 nikapata simu ndogo. Simu hiyo ilikuwa ni simu ambayo kiufupi ni kama ilikuwa ni mbovu mbovu, yani tuseme ilikuwa ni mbovu mbovu. Kwa hiyo ilikuwa ni simu ambayo yani nilitumia sana kwa shida, lakini ilikuwa ni smartphone. With that smartphone nilifungua biashara ya mtandaoni ambapo nilikuwa nafanya biashara kama biashara ya udalali. Nikafungua group WhatsApp, nika connect watu mbalimbali, nikawa natafuta namba za watu na connect, nikawa na post bidhaa mbalimbali na sana sana zilikuwa ni bidhaa za umeme. So nikawa nazunguka sehemu mbalimbali kwa mtu labda anayeuza TV, anayeuza friji, nikawa napata zile picha za bidhaa na posti kwenye group, akitokea mteja tunaenda wanabageni bei, napata kiasi. So ikawa ni biashara ambayo natumia nguvu sana, lakini wateja siwapati, na hata kama nikipata mteja kiasi cha hela ninachokipata ni kidogo. Kwa hiyo ni biashara ambayo pia ikanikatisha tamaa, lakini ile desire ya kutengeneza pesa mtandaoni haikuisha. Okay? Ile mortality, ule moyo wa kutaka kutengeneza pesa mtandaoni ukawa bado upo. Napateje pesa? Lengo langu mimi ilikuwa ni kutengeneza mamilioni ya fedha. Sasa kwa nini natengeneza 10,000, 5,000, shilingi ngapi? Ni fedha ambazo mimi hazinitoshi. Na nikiangalia WhatsApp ina sio kama sehemu ambayo unaweza kama TikTok let's say, labda Facebook unataka kutafuta mtu yote ambaye hakujui, no, ni mpaka uwe na namba za watu. Kwa hiyo kipengele kingine kinakuja kutafuta namba za watu, ikawa ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo biashara ile pia nao nikaona sitofika nao mbali, kwa sababu mimi lengo langu ni kupata biashara ambayo nitaifanya ndani ya muda mfupi nitapata mamilioni ya fedha kupitia mtandao, kwa sababu naamini mtandao una hela. Kwa sababu kama yule dada aliweza kutengeneza anapokea milioni 4, milioni 5 kwa mwezi kupitia mtandao, na mimi ninaweza. Okay? So anasema later I gained an access to my madam's laptop, attempted to make money but failed. Instead of quitting, taught myself basic computer programs and digital skills. Baadaye pia nikapata kompyuta nyingine kutoka kwa madamu wangu mwingine tofauti na mwalimu yule wa mara ya kwanza. Lakini pia lengo likawa ni lile lile, nataka kutengeneza pesa mtandaoni. Lakini natengenezaje hizi pesa mtandaoni? Natengenezaje hizi pesa mtandaoni? Nilikuwa ni swali ambalo najiuliza. Nikawa katika nakaa na laptop hivi nakaa nayo nashindwa cha kufanya. Naingia kila sehemu sioni uwezekano wa kutengeneza pesa. Naingia mtandaoni sipati kitu cha kutengeneza pesa. Jambo ambalo likawa linanikosesha usingizi, jambo ambalo likawa linaniuma, kwa sababu naamini hichi kitu kinawezekana, kwa sababu kama yule dada aliweza kutengeneza kiasi kile cha pesa, anapokea milioni 18 kwa mwezi, milioni 5, milioni ngapi? This thing is possible tena ndani ya muda mfupi, na hii ndio utakuwa kitu ambacho kitabadilisha maisha yangu. Kwa hiyo niliamini kwenye mtandao. Kwa hiyo badala ya kusema sasa kwamba natengenezaje pesa mtandaoni, ile idea kwanza nikaiweka pembeni, kwa sababu niliona kabisa ni idea ambayo nimefeli kwa sababu sijui naanzia wapi. Kwa hiyo badala yake nikaanza kujifundisha kwanza kompyuta, nikataka kwanza nijue kompyuta, nikishaijua kompyuta najua nitatengeneza pesa. So kuanzia hapo nikaanza kusoma basic computer programs na digital skills. Nikaanza kusoma vitu vidogo vidogo kuhusu mtandao, nikaanza kusoma vitu vidogo vidogo kuhusu kompyuta. Mimi naweza kutumia kompyuta vizuri mpaka sasa hivi, lakini sijawahi kufundishwa na mtu yoyote. Ni utundu wa kujifundisha, ni ile desire, ni ile hamu ya kutaka kutengeneza pesa mtandaoni ndio ikanifanya mimi mpaka kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza baadhi ya program za kompyuta nikiwa bado nasoma, sijasoma, sijaenda university, sijaenda popote, najifundisha mtandaoni, nafanyaje, nikaijua kompyuta vizuri kuliko hata mtu alienda kusomea kompyuta. Na hapo ndipo nikasema sasa hivi na uwezo wa kutengeneza pesa mtandaoni. Nikaanza kutafuta idea. Kwa bahati mbaya nikamaliza shule, lakini sikuwa na uwezo tena wa kupata kompyuta kwa sababu ilikuwa ni kompyuta ya madam. 2021 nikapata simu. So 2021 nikapata simu sasa inayoeleweka, nikiwa na lengo langu lile la kutengeneza pesa mtandaoni. Kwa kama kawaida nilivyopata simu, kitu cha kwanza kabisa idea iliyokuja kwenye akili nikasema kabisa hapa nimeshafanikiwa. So I got another smartphone and this was turning point of my journey. So I got another smartphone and this was the turning point of my journey. Kuna mtu akisikia turning point kwamba nilipata simu na huu ndio ukawa mwanzo wa mabadiliko ya safari yangu, mtu anafikiria kwamba mwanzo wa mabadiliko kwamba nilianza kufanikiwa. And guess what? Things was not like that. Mambo hayakuwa hivyo. Yaani nilipopata simu ndipo ukaanza mwanzo wa matatizo, kwa sababu safari niliyokuwa nimeingia ni safari ngumu sijawahi kuona. Ni safari ngumu sijawahi kuona. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu gani nakwambia ni safari ngumu? Just listen. Nilipopata simu ikawa ndio turning point yangu. Okay? Sasa turning point ya nini? Watu wengi wanasema many expect this turning point to be to bring money, but for me it started with the $200 forex scam by a fake mentor. Nilipopata ile simu guys, nikaanza kuhangaika sana YouTube, nikawa natafuta jinsi ya kutengeneza pesa, nikawa nahangaika sana Telegram, Natafuta channel za kutengeneza pesa kwa sababu Telegram ndio kuna ma forex traders, kuna watu wengi wapo huko. And guess what? Katika harakati hizo nikaja kutapeliwa dola 200,000 katika biashara ya forex. Na ndio maana nikakwambia kitu kikubwa sana kwenye hii biashara ni ujuzi. Kama ningekuwa na ujuzi hiyo dola 200 nisingeweza kutapeliwa. Nilitapeliwa vipi? Huyo mtu alinifuata, nilikuwa nahangaika sana huko mtandaoni. Katika kuhangaika nikakutana naye, nikamDM nataka kutengeneza pesa. Kama kawaida unakuta mtu anatengeneza tu project fake, ana inspire tu kwenye mtandao, unamuona kama mtu mwema, unamDM, bwana mimi nataka kutengeneza pesa. Kwa sababu nilikuwa na ile design nikasema sasa nimekutana na mtu sahihi, kwa sababu namuona anaishi maisha mazuri, anatembea na vibunda vya pesa muda wote, nikasema hii inaenda kubadilisha maisha yangu. Kwa hivyo nikamDM. KumDM akaniambia kwamba nitafute kiasi cha shilingi 500,000. 500,000 maana yake ni dola 200. Sasa 500,000 akaniambia kuna biashara inaitwa forex, unaijua? Nikamwambia sijui. So biashara ya forex ndio nikaisikia hapo kwa mara ya kwanza. Forex, what is forex? Sasa alivyoniambia una invest 500,000 kwa siku, kwa aliniambia una invest 500,000 kwa siku unapata milioni 5. Nikasema hii ndio biashara nilikuwa naitafuta. Kwa kama nikipata hiyo milioni 5 nitaweza kufanya biashara zingine na nitaweza kuinvest zaidi na zaidi, na mimi nishakuwa milionea. Sasa kitu ambacho ni kosa kubwa ambalo sitaki wewe ulifanye, niliskip kitu kinachoitwa kusoma. Kitu kinachoitwa kusoma sikutaka kukijua. Kwa hiyo sikutaka kujua forex ni nini, nilijua tu kwamba ni biashara ambayo utainvest, utaweka pesa na utapata faida. Kwa hiyo hichi kitu kinachoitwa kusoma nikakiruka. Kwa badala yake nikamtumia huyu jamaa 500,000 ambayo ni sawa na dola 200 za Kimarekani. Baadaye huyu mtu akaniblock, nikabaki kwenye mataa. Sasa imagine mwanafunzi kama mimi niko mwaka wa mtihani, kwa sababu nimemaliza form 4 mwaka 2021, niko mwaka wa mtihani, napoteza 500,000, 500,000 ya kijana maskini, 500,000 ya kijana ambaye anajikusanya. Inauma kiasi gani? You can relate that pain. So anasema this pain led to serious self-learning in forex. Maumivu haya yakanifanya nijiulize forex ni nini. Ndipo nikaanza kutumia simu yangu kuingia mtandaoni kuanza kutafuta what is forex. So this pain led to serious self-learning in forex. Nikaanza kujifundisha forex peke yangu. Nikaanza kusoma forex peke yangu. Mtu anajifikiria kwamba alipoanza kusoma forex labda akachukua muda labda wa miezi 2 akaweza kurudisha pesa yake. Sitaki kukudanganya. Anasema marking the start of the blood and tear journey. Hii ikawa ndiyo mwanzo wa safari ya damu na machozi, kwa sababu kusoma forex peke yako ni safari ngumu sana. Na kwa bahati mbaya kipindi hicho sikutaka kumwamini mtu yote, kwa sababu nimekutana na mtu kanitapeli dola 200, 500,000. Kwa hiyo nikawa naamini lazima nijifunze peke yangu niweze kuifanya hii biashara mwenyewe. Kwa hivyo ikawa ni safari ya damu na machozi. Mambo yakawa magumu. Mambo yakawa magumu kivipi? Kwa sababu najaribu kujifunza kitu peke yangu, kitu ambacho ni kigumu. So anasema along the way I explored and studied computer science, AI and engineering and internet. Kwa sababu huyu mtu alivyonitapeli alikuwa anajua, alikuwa na ujuzi wa kimtandao, anajua kucheza na watu. Kwa hiyo nikafanya juhudi za kuwekeza nguvu zangu kubwa sana kujifunza mtandao na internet. Nikaanza kusoma sana computer science. Computer science ni masuala ya programming. Kwa watu ambao wanasoma masuala ya IT wanaelewa. Kwa hiyo nimejifundisha computer programming peke yangu. Mpaka hapa nilipo nina degree ya computer programming. Naweza kutengeneza application, naweza kutengeneza website, naweza kutengeneza kitu chochote ambacho kinahusiana na program ya computer. Lakini pia nimejifunza masuala ya AI. AI unayoisikia wewe, mimi nimeanza kuisoma toka kitambo hicho, toka 2022. AI unayoisikia wewe sasa hivi imeerupt kwamba sasa hivi ndio AI ndio deal kila kitu mjini. Mimi nimeanza kuisoma toka mwaka huu 2021. So nikiwa najifundisha mwenyewe. Nimesoma AI engineering na mifumo ya kimtandao. Kwa hiyo mimi mtandao naujua vizuri. Hakuna mtu ambaye anaweza kanitapeli, and that's why nakwambia upo mikono sahihi. Unafundishwa forex na mtu ambaye anauelewa mtandao, na sio tu kuelewa, nimeishi kwenye mtandao na ninajua kuutengeneza mtandao. So upo kwenye mikono sahihi. Huna haja ya kwenda kuhangaika tena kutafuta mtu mwingine akufundishe forex. Huna haja ya kwenda tena kuhangaika kutafuta mtu wa kumwomba ushauri kwenye masuala ya forex. Nimekamilika kwa kila kitu, nina ujuzi, nina uelewa na nina experience. So nikajifunza hivyo vitu. Na bahati nzuri nina degree ya computer science, lakini pia nina degree ya AI na nina degree ya masuala ya kimtandao. Kwa hiyo niko vizuri na najua na forex. Kwa hiyo tunaendelea na story yetu. So mwaka 2024 it was the final a year ambapo nilipata forex breakthrough after years of deep learning and mastering principles. Kutoka 2021, 2021 nimekuja kupata mafanikio kwenye forex 2024. So ni miaka 3 ambayo nilikuwa natengeneza hasara. Almost 4 years nilikuwa natengeneza hasara kwenye forex. Kwa nini nilikuwa natengeneza hasara? Kwa sababu nilikuwa najifunza kitu ambacho sikijui. Imagine upo kwenye msitu ambao hujui nje upoje. Kwa hiyo unazunguka mule ndani unatafuta njia, kitu ambacho ni uongo. Kwa hiyo lazima upate mtu ambaye yuko nje ya msitu au yuko juu ya msitu, anaujua msitu vizuri, akwambie pita hapa, tokea hapa, tokea. Ni kama wewe hapo ulipo. Hapo ulipo kwenye biashara ya forex ni sasa upo ndani ya msitu, huelewi chochote. Kwa hiyo ukisema uanze kujifunza mwenyewe, uanze kutapatapa huku na huku, utakutana na mabonde, utakutana na wanyama wakali ambao ni matapeli, utakutana na mito na mabonde, unaweza ukazama ukafa na au ukapotea kabisa kwenye forex na usije ukafanikiwa hata kidogo. So lazima umsikilize mtu ambaye tayari ameshakuwa huko, ameshatoka huko na yupo juu ya msitu huo na anajua njia, mtu kama mimi. So anasema baada ya miaka 4 ndipo nikaanza kuona mafanikio kwenye forex. I discovered a rare secret in forex, one that takes most people years to learn, but with me one can learn in weeks or months. Nikaja kugundua siri ambayo kwa nini nilikuwa sipati faida kwenye forex. So miaka 4 ya kuhangaika, ya kutapatapa kwenye forex, nikiwa na idea yangu ile ile ya kutaka kutengeneza pesa mtandaoni, mwisho wa siku nikaja kugundua siri ambayo kumbe ningeijua toka kipindi hicho, ningeweza kutengeneza fedha kwenye forex ndani ya muda mfupi, ningeweza kutengeneza fedha kwenye forex ndani ya miezi, lakini imenichukua miaka kwa sababu nilikuwa sijui. Na wewe mwenyewe ukianza kujifunza sasa hivi itakuchukua miaka kama hutojifunza kupitia mimi. So ukijifunza kupitia mimi haitokuchukua tena miaka 3, haitokuchukua miaka 6, haitokuchukua mwaka wewe kujua. Itakuchukua miezi au hata wiki wewe kuweza kufahamu haya mambo na ukaweza kuingia moja kwa moja kutengeneza pesa kwenye forex. So umeona story ilivyo na nadhani kuna kitu mpaka hapo umejifunza. So kama kuna kitu umejifunza guys, let me know in the comment. Comment nimejifunza, nimeelewa. Like and comment, like and comment, share hii video iwafikie watu wengi ili tuokoe kizazi, tuweze kujua kwamba tunapitia wapi kama vijana, tunasaidiana vipi na tunaweza kufika mbali. So conclusion anasema many people know how to teach you forex, but there is one secret they will never give you, and that is the Cassim Mandanda secret. Unajua katika ulimwengu tuliopo sasa hivi kila mtu ana uwezo wa kuongea, kila mtu ana uwezo wa kujiita mwalimu na hakuna mtu atamfunga. Kila mtu anaweza kujiita mimi nimefanikiwa, hakuna mtu atampeleleza na hakuna mtu ambaye atamshika mashati. Wataweza kukufundisha forex, lakini kuna kitu hawataweza kukwambia. Kuna siri ambayo hawaijui hata wenyewe. Ni hiyo siri ambayo mimi nimeigundua. Kuna kitu ambacho mimi nimekigundua kwenye forex ambacho kitakufanya wewe uweze kuwa successful endapo ukinisikiliza mimi. Kuna kitu ambacho mimi nimekigundua kwenye forex. Kama utaendelea kuwasikiliza watu wengine au kama utaamua kwenda wewe peke yako, itakuchukua muda sana wewe kujua. Hiyo ni siri ambayo mimi nimeweza kuipata kwa muda mrefu and I'm here to share with you. Nipo hapa kushare na wewe. So ili nikupe siri hii, comment, like and share ili niweze kumwagia madini haya kwa bure kabisa, ili wewe uweze kwenda kuweka historia kwenye maisha yako, uweze kwenda kuepukana na umaskini, uweze kwenda kwenye maisha yako ukabadili kila kitu, ukapata kila kitu unachokihitaji kupitia biashara hii, na biashara hii iwe ndio mwanzo na mwisho wa wewe kutapatapa na kuhangaika. So guys, let's continue with another topic. The next topic inasema kwamba forex changed our life. A 4-year struggle turned into profit. Baada ya miaka 4 ya kuhangaika, hatimaye tunasema forex ikabadilisha maisha yangu. Baada ya miaka 4 ya kuteseka, baada ya miaka 4 ya kukutana na matapeli, baada ya miaka 4 ya kuishi na ndoto ambayo inatokota ndani ya moyo wangu, baada ya miaka 4 ya kuishi na matarajio ambayo yanausumbua moyo wangu, yanasumbua akili yangu usiku na mchana, baada ya usiku mingi bila kulala, baada ya michana mingi bila kula, baada ya michana mingi ya kuhangaika, hatimaye miaka 4 ikakata na forex ikaanza kulipa. How interesting it is. Hivyo unajisikiaje baada ya muda mrefu sana kuhangaika, baada ya muda mrefu sana kuteseka, hatimaye umepata faraja? Naweza kukuambia guys, ni moja kati ya experience nzuri sana ambayo utakuja kuipata kwenye maisha yako. Baada ya wewe kuhangaika kwa kipindi kirefu, sasa eti hatimaye na wewe umekutana na biashara ya forex, unaenda kuisoma ndani ya muda mfupi na unafanikiwa. Unajisikiaje?
Baada ya kusikia kuhangaika muda mrefu kutafuta ajira, baada ya kuhangaika muda mrefu kufungua biashara mbalimbali unafeli, kwa sababu mimi mwenyewe licha ya kuwa naisoma forex nimejaribu biashara nyingi. I've tried a lot of business. Nimepitia changamoto nyingi sana mpaka kuingia kwenye forex, lakini pia kipindi nasoma forex nimepitia changamoto nyingi sana ambazo zimenifanya nikafeli, nikaanguka. Mimi nishawahi kuwa mkulima, nimeshawahi kulima nikadhulumiwa shamba, nimeshawahi kufungua biashara kadhaa kama 10, 15, zote zinafeli kwa sababu ya mtaji, mazingira, na mwisho wa siku nikaja kugundua experience ina matter. Baadaye ile experience niliyoipata ikanifanya mimi niweze kukomaa na forex mpaka leo hii nimefanikiwa. So miaka 4 ya mateso leo imebadilika kwa faraja. So guys, congratulations to me, I made it. Congratulations to me, I made it. So kama unaamini kama kufanikiwa kunaleta faraja, kama unaamini najisikia faraja, naomba nipongeze hapa kwenye comment. Like, share this video so that inaweza kuwafikia wengi, ili tubadilishe maisha ya wengi, ili tulete faraja kwenye maisha ya wengi. So guys, like, comment and share, like, comment and share, like, comment and share, like, comment and share, ili tuweze kuwafikia wengi. So guys, let's continue with our topic. Kwa nini forex imebadilisha maisha yangu? Let's see. Tunasema success is the realization of reality and the failure is the endless search for it. Kugundua ukweli ndio mafanikio. Yaani kwa mfano wewe hapo ulipo umegundua ukweli kuhusu forex kwamba kumbe biashara ya forex ipo hivi. Hujawahi hata kupoteza hata 100 kwenye forex. Umegundua ukweli mapema, basi wewe tayari ushafanikiwa. Mimi nilipoteza dola 200 kwenye forex kitu kama 500,000 kwa sababu nilikuwa sijui biashara. Kwa pale bado nilikuwa nautafuta ukweli, ndio maana nilifeli, sikuwa najua ukweli. Lakini wewe tayari ushaujua ukweli, maana yake wewe tayari ni mtu ambaye umefanikiwa. So I finally discovered the why. Mimi nimekuja kujua ukweli baada ya miaka 4. Baada ya miaka 4 ndio nimekuja kujua ukweli na ndipo ambapo nikafanikiwa. So baada ya miaka 4 nimekuja kugundua ukweli ndipo nilifanikiwa. So baadaye nilikuja kugundua why I was failing. Nilikuja kugundua kwa nini nilikuwa na fail. And that moment changed my life ever. The moment changed everything ever. Huu ndio wakati ambao maisha yangu yakabadilika, kila kitu kikaanza kwenda katika mstari baada ya kugundua ukweli. So from that discovery I developed my own forex strategy. Nikatengeneza njia fulani, njia yangu rahisi ya kutrade forex ambayo ni simple, powerful and unique. Njia yangu hii ikanifanya niweze kuwa successful kwenye forex na mpaka leo hii I'm making profits. Nikaanza kuona vitu ambavyo watu hawavioni kwenye soko la forex. So I started to see what others couldn't see in the market. Nikaanza kuwa na uhakika katika kila setup ninayoitengeneza. So this was my turning point of the forex journey. Lakini pia anasema every trade was aligning, kila kitu kikaenda sawa, and the returns were powerful at the moment. Kila kitu kikawa vizuri, nikaanza kupata faida. So my life began to transform rapidly, not just financially but mentally and emotionally. Maisha yangu yakaanza kubadilika, nikaanza kuishi maisha mazuri kwenye nyumba kali, nikaanza kutembelea magari mazuri. This is just the beginning of my journey ya mafanikio. Safari yangu ya mafanikio ikaanzia hapa. As you know, ukishakuwa successful trader unafanya chochote unachojisikia, unaenda popote na chochote unaweza ukakifanya. Okay? So now asema the impact didn't stop with me. So hii impact ya mimi kufanikiwa haikuishia kwangu. Nilikuwa na nia ya kubadilisha maisha ya wengi, kwa sababu kama mimi niliweza kuhangaika kwenye jamii kutafuta ukweli, kusoma, kufanyaje, nikasema kabisa basi kuna vijana wengine kama mimi na wenyewe wanateseka. So lazima nirudi kwenye jamii niweze kuwatafuta vijana hao, niwaeleze ukweli, niwaambie namna gani ambavyo tunaweza tukatoka katika hii engo, niwaeleze namna gani ambavyo tunaweza tukabadilisha maisha. Bahati nzuri wakanisikia, so maisha yao nao wakaanza kubadilika kama yangu walivyobadilika. Now my students are also winning. Sasa hivi hadi wanafunzi wangu na wenyewe wanapata matokeo mazuri, na hapa they have to say, and here is what they have to say. So guys, tunaenda kwenye kipengele ambacho wanafunzi wangu wanasema wenyewe kuhusu biashara hii, kuhusu kozi zangu, na wenyewe tuwasikie wanasema nini, walikuwa wapi mpaka sasa hivi na wenyewe wako wapi, ilikuwaje? Acha tusikie story mbalimbali ili tupate motivation, tujue tunaanzia wapi. Anasema huyu ni D kutoka South Africa. This it's D from South Africa. The story behind this girl is Okay guys, the story behind this girl is, anasema, last year I was fired from my job. I had no direction, no hope, just surviving, not living. Life was hard and every day felt like a struggle. I felt lost, broken and completely unsure of what to do next. D anasema mwaka uliopita alifukuzwa kazi, akawa hana direction, ajui aanzie wapi, afanye nini. Maisha yalikuwa magumu and every day ikawa, yani kila siku ikawa kama siku mpya ya kuhangaika. Broken and completely unsure of what to do, akawa hana kitu cha kufanya. Then everything changed the moment I saw you on TikTok. Ananiambia kwamba maisha yake yakabadilika muda ambao aliniona TikTok. Out of desperation I joined your VVIP program. Bila kutegemea akaweza kujiunga VIP program kwa sababu nilimueleza uhalisia, nikamueleza maisha jinsi yalivyo, akawa hana chaguo, kwa hiyo ikabidi aingie kwenye program zangu za kuwafundisha watu forex, ambao kuna program moja inaitwa VVIP program. So it was my last shot. Anasema hii ndio ilikuwa bahati yangu ya mwisho, ndio ilikuwa point yangu ya mwisho mimi kujaribu. Anasema so my final hope. It was my last shot and my final hope. At first I even blamed myself for making such a sudden decision. I thought I had made a mistake. Anasema mwanzoni alijilaumu sana kwa sababu alifikiria amefanya kosa, ametengeneza maamuzi ambayo sio sahihi kwenye maisha yake, kwa sababu pesa alionayo ndio pesa hiyo ambayo anaitegemea iweze kuilisha familia yake. Ni mtu ambaye ana mtoto lakini pia anaishi mwenyewe. Kwa hiyo akawa anasema kwamba mwanzoni alihisi kwamba amefanya makosa ya kutengeneza yale maamuzi, lakini baadaye baada ya miezi 2 kila kitu kikabadilika. Anasema now I'm earning 10x my previous salary. Sasa hivi anaingiza mara 10 ya mshahara wake. Kama tulivyoongea hapo guys, forex ni biashara ya pesa, ni biashara ya pesa nyingi. Huyu D alivyojua forex akaanza kutengeneza pesa mara 10 ya mshahara aliokuwa anaupata. Sijui alikuwa analipwa shilingi ngapi, lakini sasa hivi yeye mwenyewe ana confess, anatubu, anasema kwamba nilikuwa na sasa hivi naweza kutengeneza mara 10 ya mshahara wangu. I found purpose. Nimepata malengo, nimepata confidence and new life, like a life I never imagined it was possible. Kapata maisha ambayo hakufikiria kama inawezekana. There is no word that I can truly express how thankful I am to you. Hakuna neno ambalo naweza nikasema ambalo litaelezea jinsi gani ambavyo unajisikia kwako, jinsi gani ambavyo nakushukuru. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ya mtu ambaye amefanikiwa, na haya ni maneno ambayo anasema kutoka moyoni kwa kuonyesha kwamba jinsi gani forex ambavyo ilivyobadilisha maisha yake. Anasema Cassim Mandanda, you are truly the icon, the emperor of this game. Your wisdom, guidance, heart have transformed my life forever. Kwamba ujuzi wangu na upendo wangu na busara zangu zimebadilisha maisha yake forever. So huyo alikopo ni D. Kuna mdada mmoja anaitwa Ana. Unaweza ukajifikiria kwamba mimi forex ni mdada, ni mtoto wa kike, hii biashara naifanyeje? Kuna wenzako wanaifanya. Anasema sasa hivi hakuna kuchora mistari mingi, yani nikiangalia tu soko najua tunaenda wapi. Hii ndiyo maana ya simplicity. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba forex ni rahisi zaidi chini ya mikono ya Cassim Mandanda. Hakuna mentor anayefundisha forex zaidi yako, wote wanafanya forex iwe ngumu tu. Huku tunatengeneza forex ambayo hauwezi ukafundishwa popote, na kufundisha forex ambayo ni rahisi, na nipo pamoja na wewe kuhakikisha mpaka unaweza kufanyaje, unaweza kutengeneza faida. So huyu anasema mwanzoni niliogopa kuingia kwenye forex kwa sababu majukumu na muda unabana. Mwanzo nilifundishwa na jamaa mmoja hivi maarufu sana, ila alinifanya nione forex ni ngumu sana kwa sababu niliweka juhudi lakini sikuambulia kitu zaidi ya kupoteza pesa. Baada ya kujaribu kozi yako sasa naona matokeo haraka na natamani hata niache kazi niwe full time trader. Umefanya forex kuwa mkombozi kwa watu wenye hali mbaya ya kiuchumi. Big up sana Cassim Mandanda, endelea kazi nzuri, tuko pamoja. Huyu anashukuru kwa sababu ameweza kujua forex ya kweli. Mara kwanza alitapeliwa, akawa anafundishwa forex ya uongo uongo, forex ya juu juu, hakuweza kutengeneza pesa, akapoteza pesa nyingi mpaka akawa anaogopa kujiunga na forex tena baada ya kuniona mimi, lakini akasema anyway, ngoja nijaribu. Alivyojaribu mambo yakawa mazuri, na mpaka sasa hivi anatamani hata aache kazi aanze kutrade forex muda wote. As you can see, wewe kama unaweza kutengeneza milioni 2 kwa siku, milioni 5, milioni 8 kwa mwezi, kwa nini uendelee kuhangaika na 200,000 ambao unalipwa kazini kwako? Lazima utawaza tu kuacha kazi. So guys, hii ni sehemu ya pesa nyingi. Mtu mzima mwenye familia mpaka anafikiria kuacha kazi, sio mchezo guys. And that's why you can see sisi tunatembea magari makali, tunaishi maisha mazuri, tunapata pesa with no lies. Mtu yote yule asije kukwambia kwamba forex ni utapeli. Ni utapeli kama ukikutana na matapeli, lakini ukikutana na watu sahihi, forex ndiyo kila kitu. So tunaendelea. Anasema huyu ni Bryson Haz, anasema Bila kozi yako forex ningekuwa nishaiacha kitambo sana, maana hakuna nilichokuwa napata zaidi ya hasara, ila nataka unifundishe zile indices, maana nasikia ziko vizuri sana. Huyu nimeshamfundisha forex na anapata faida, lakini anataka aendelee na kozi nyingine ili aendelee kupata faida zaidi na zaidi. Ni faraja, yani kuona mtu anatengeneza pesa kupitia wewe ni faraja. I'm happy, nafurahi kuona kwamba kuna watu wamebadilisha maisha yao kupitia mimi. So these guys bado wanahitaji kuendelea kujifunza kwa sababu wanaona hata pesa wanazozipata ni nyingi, hazitoshi, lakini anataka mtu aendelee kujifunza zaidi na zaidi na zaidi ili aweze kuwa competent. So au ni wachache kati ya wengi. Meseji ni nyingi sana, meseji ni nyingi sana, na napokea meseji kama hizi kila siku. Nikisema ni highlight hapa, tutakesha kuzisoma na kuzichambua, lakini elewa kwamba hawa watu they have changed their lives, wamebadilisha maisha yao na wanaenjoy kuhusu forex. Twende kwenye topic nyingine. Topic yetu nyingine inasema your perception won't change the reality. Your perception won't change the reality ni kwamba mafikirio yako au jinsi ulivyoaminishwa na watu wengine huko hakuwezi kubadilisha ukweli. Ukweli upi? Mafikirio yako yapi hayawezi kubadilisha ukweli upi? Ni kwamba ukweli ni kwamba forex is profitable. Profitable and that is the reality. Na huo ndio ukweli. Biashara ya forex inalipa na huo ndio ukweli. Mtaani utasikia maneno mengi kuhusu forex, watakukatisha tamaa, watafanyaje, lakini haya ni maneno ambayo yametoka kwa mtu ambaye ameshafanikiwa kwenye biashara, na ninakwambia ukweli, this business is really profitable. Sasa kama utaendelea kubisha, utaendelea kuwasikiza watu ambao wameshafeli kwenye maisha, walihangaika kwenye forex wakakutana na matapeli wakaamua waache, unawasikiliza kwamba forex ni utapeli, then you are wrong. Haya ni maneno ya mtu ambaye amepitia mengi kwenye forex na mwisho wa siku nakwambia forex inalipa. Trust me. So let's see. Let's see. Let's see. Lakini guys, kumbuka kulike, kumbuka kucomment, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kwa sababu unaposhare itawafikia wengi zaidi. Tutabadilisha maisha ya wengi, tutawafikia wengi na mission yetu itakuwa imetimia. Okay? So ili kuifanya hii video iishi, ifike muda mrefu, itembee, guys, consider sharing. Tuweze kushare hii video, tuweze kusubscribe, tuweze kulike video hii iweze kukaa muda mrefu. Anasema mtu unaweza kufikiria kwamba forex is a scam. The reality, people are making money consistently. Wewe unaweza kufikiria kwamba forex ni utapeli, lakini watu tunatengeneza pesa, and that's the reality, we are making money. Lakini pia mtu mwingine anaweza kufikiria kwamba maybe I have to be like someone else to succeed in the forex. The truth is forex is you, your own strategy and experience matter. Forex ni wewe, njia yako na experience ndio inakusababisha wewe uweze kutengeneza pesa kwenye forex. Na bahati nzuri umekutana na mtu ambaye ana strategy ambayo inaeleweka na inaweza kufundisha kitu ambacho ukatengeneza pesa haraka. Mwingine anaweza kusema kwamba I have to be in the game for about 4 years to make money in forex. Mwingine anaweza kusema kwamba naweza itanichukua muda mrefu sana kutengeneza pesa kwenye forex, lakini ukweli ni kwamba kuna watu wanasema my student discovered the secret from the very beginning. Wanafunzi wangu ambao mimi nawafundisha waligundua siri ya forex mapema sana, na haikuwachukua hata mwaka hata miezi, wakaanza kutengeneza pesa kwenye forex. So na wewe unaweza. Lakini pia so anasema wengine market maker manipulate the market every time I switch to the real account. Reality, kuna wale watu ambao tayari washaanza kutrade forex, anafikiria kwamba hawa market makers kwamba wanabadilisha waga wanafanya manipulation kwenye soko, kwamba akiingia wanafanya manipulation, wanafanya atengeneze hasara. Wewe ndio changamoto, hujasoma forex vizuri. So unaweza ukasoma forex vizuri kupitia mimi na ukatengeneza pesa. So jifunze forex ya kweli ili uweze kutengeneza pesa. Mwingine anasema there are countless belief and excuses about making money, but the truth remains forex is the game of money. Learn the rules, master the principle and you can play successfully. Mawazo yanaweza kuwa mengi sana ukawafikiria vitu vingi kuhusu forex, lakini mimi ngoja nikwambie tu ukweli simple. Fikiria kwamba forex ni mchezo wa pesa. Forex inalipa na forex ina pesa. Kitu cha kufanya kwamba jifunze the rules, master the principles and you can play successful. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Ujifunze sheria na uweze kujua principle ili uweze kufanikiwa. So what to do? What to do? Act now. Umeshajua forex ni nini, umeshajua historia ya forex, umeshajua hasara za forex, umeshajua kipi ufanye ili upate faida kwenye forex. Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uchukue maamuzi sasa.
Anasema so then you already know, you already have the ambition to make money through the forex and you have the long journey. Najua mpaka sasa hivi kuna mtu ndo amesikia forex leo, lakini ana ile kusema kwamba da, ngoja sasa na mimi nitake kutengeneza pesa kwenye forex. Ngoja na mimi nianze sasa kujifunza forex nitengeneze pesa. Lakini naomba nikwambie ukweli, una safari ndefu, safari ndefu sana ambayo itakuchukua muda mrefu. Lakini unatakiwa ufanyeje? But you can reduce the 90% of your time by joining to my program. Huo muda ambao ni mrefu utakao kuchukua wewe kujifunza forex ukiwa mwenyewe, unaweza ukajiunga na program zangu ukaupunguza kwa 90%. Kwa 90% guaranteed, ukaupunguza muda huu kwa 90% na ukaweza kuanza kumake profit in the forex arena. Then what to do? Unatakiwa ufanye nini ili uweze kupunguza huo muda kwa 90%, uanze kuona profit mapema kwenye forex? Pay the price. This is the topic nyingine. Unatakiwa upay the price ili uweze kutengeneza pesa kwenye forex. Mimi nimekwambia nimeingia kwenye forex nimepoteza 500,000. Nimekutana na tapeli, na sio 500,000 tu. Baada ya kuanza kujifundisha forex mwenyewe nimekutana na watu wengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Nimepoteza almost karibia 10 millions in mistakes. Makosa ambayo yamenigharimu zaidi ya milioni 10, ambayo ni pesa ambayo ningeingiza kwenye biashara za kawaida ningekuwa mbali. Kwa ni makosa ambayo yalinigharimu pesa nyingi. So you are going to make the same mistake. Na wewe utaenda kutengeneza makosa hayo hayo ambayo itakugharimu zaidi ya milioni zaidi ya hii. Kama utakuwa serious na forex itakugharimu sana. Sasa unatakiwa ufanye vipi ili usiingie kwenye huo mtego? You have to pay the price. Ku pay the price maana yake buy what it takes to be successful. Badala ya kupoteza mamilioni ya fedha ukiwa unahangaika, lipia kiasi kidogo cha fedha ili uweze kupewa siri za forex. Usihangaike tena kama watu ambao wanahangaika kwenye forex wanaacha. Najua kuna watu wengi wanaacha forex kwa sababu wameshatapeliwa sana, kama mimi nilivyotapeliwa. Sio kila mtu anaweza kuvumilia mpaka aje kufanikiwa. Wengine tumewaacha njiani, wengi kwenye njia. Wengine tumewapoteza wengi kwenye njia, wakapoteza matumaini na mpaka leo wameiacha forex na wanaamini ni utapeli. So you are going to utaenda kupitia safari hiyo hiyo kama hutolipia sasa hivi. Kama hutolipia kiasi kidogo cha fedha sasa hivi kwenye mikono hii ambayo ni salama, utaenda kupoteza pesa nyingi huko kwa matapeli. Kwa sababu najua mpaka sasa hivi kuna mtu ashasema mimi naenda kujifunza forex. Kwa unaenda kujifunza forex, unaenda kujifunza vipi? Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaijua forex lakini hatengenezi faida. Anahangaika, anatapatapa. Then nikwambie huko kwenye mikono salama, umeshafika sehemu sahihi. Kwa hiyo you have to pay the price, price ndogo ili uweze kupewa siri, uweze kupewa mafanikio yapoje, na uweze kujua unaanzia wapi, na upunguze muda na uweze kufanikiwa kwenye biashara hii ya forex. So pay the price. You have to pay the price. Join my VIP private mentorship programs. Jiunge kwenye program zangu hizi za private ambazo ni mentorship. So mtu anaweza kafikiria kwamba unasema unatufundisha forex bure. Kweli nitakufundisha forex bure, na mpaka sasa hivi kuna vitu vingi nimekuambia vya bure. Vitu ambavyo mimi vimenikosti pesa. Kama ningepata mtu kuniambia hivi vitu toka kipindi hicho, nisingekuwa hapa. Mafanikio ya forex ningekuwa nishaona muda sana kama ningepata mtu sahihi wa kuniambia mambo kama hayo. Nilitafuta mtu sahihi lakini nikamkosa, nikakutana na tapeli, nikatapeliwa. Okay? So mpaka nakwambia haya mambo, maana yake ulitakiwa ulipie hata kuambiwa hivi. Ulitakiwa utapeliwe wewe. Lakini kwa nini nakwambia ukweli? Nakwambia ukweli kwa sababu nina ahadi yangu kukufundisha hivi vitu bure. Kwa vitu ambavyo tayari nimeshakufundisha vinatosha vya bure. Vilivyobaki ni vitu ambavyo unatakiwa ulipie ili upate kujua, upate ujuzi. Sasa kama utakuwa ni mtu ambaye huna shukrani, wewe utakuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu nimekupa knowledge ambayo mimi imenicost millions of money mpaka kuipata. Imenicost maisha yangu mpaka kuipata. Nimekupa wewe for completely free. Okay? So pia ni kitu ambacho unatakiwa uelewe. Lakini hata kama usipolipia hizo course, tayari unajua. Unajua forex ni nini, unajua upitie wapi, unajua wapi watu gani kuwakwepa, na unajua ufanye nini kwenye forex. Mpaka sasa hivi wewe ni tofauti na mtu ambaye hajaijua forex au anaijua forex lakini bado anatapatapa. Wewe tayari ushaiona njia. Yaani ni sawa sawa kuna mtu ambaye anatafuta njia ya kutokea sehemu fulani, lakini wewe njia tayari ushaiona. Kilichobaki tu wewe ni kulipia kwenye hiyo njia ili uweze kuruhusiwa upite uondoke. So wewe ni mtu mwingine mpaka sasa hivi. Wewe sio mtu ambaye anaanza, wewe sio mtu ambaye anatapatapa, wewe ni mtu ambaye Una njia unaijua, lakini umebakisha step ndogo tu ili uweze kufika kupita kwenye hiyo njia ambayo itakupeleka kwenye mafanikio. So mpaka sasa hivi wewe ni mtu wa tofauti. Kwa kuwa mtu wa tofauti kupitia haya ninayokuambia, tayari nimekupa knowledge, nimekupa value kwa bure kabisa, tofauti na mtu ambaye hajasikia kabisa hii. So you have to join my VIP private mentorship program, ambapo pia with the service you save the time of learning. You save the time of learning curve while making the money in the process. So kupitia my program unatengeneza pesa kipindi unajifunza, kwa sababu tayari kuna watu ambao tunawatumia signal, kuna watu ambao tunaelekeza biashara ambayo tunazifanya. So unakuwa unajifunza taratibu huku unatengeneza pesa. Lakini pia imagine having what it takes for 4 years of hustling in 2 or 3 months. Imagine kitu ambacho mtu kimemchukua miaka 4 kugundua, wewe unakigundua ndani ya muda mchache na unakifanyia kazi ndani ya muda mchache na unakipatia na unapata pesa. So this is the biggest opportunity in your life. Yaani umekuja kugundua forex, lakini pia umekuja kugundua forex kwenye mikono sahihi. So maana yake wewe ni mtu ambaye naweza nikasema one of the luckiest guys ever. Wewe ni mtu ambaye una bahati kusikiliza video hii. So kama unaamini hivyo, drop your like, drop your comment, share, subscribe ili uweze kupata vitu vingi. Lakini pia anasema put yourself in the most safe hands in the industry. Kitu kingine ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba unapojiunga na mimi tayari unajiweka katika mikono salama kwenye industry, kwa sababu tumeona kuna wenzako ambao hapo nyuma wamekiri, wameelezea kwamba walipitia sehemu nyingi, lakini walipofika hapa ilikuwa ni stopping point. Wanajifunza vitu ambavyo ni vya muhimu na wanatengeneza pesa. So hii ni mikono salama. Lakini pia so what exactly is the price and its benefit? Mtu anasema nimesema ni kiasi kidogo cha pesa. Mtu anajiuliza ni shilingi ngapi mpaka sasa hivi, ni shilingi ngapi? So ngoja nikwambie price ni shilingi ngapi. Pricing plans for our courses. Kozi zipo za aina tatu na zote mpaka sasa hivi zipo kwenye punguzo la asilimia 50. So hii ni pricing plans. Target ni kuwasaidia watu na sio kupata pesa za kozi. Lakini sasa uwezo ukamsaidia mtu kwa bure. Unapopewa kitu cha bure mara nyingi uwezo ukakivalue, uwezo ukakitukuza, uwezo ukakifanyia kazi. Lazima ulipie ili uwe na uchungu na ile pesa uweze kufika unapotaka kufika. Mimi niliweza kujifunza forex kwa uchungu kwa sababu ya kutapeliwa. Pengine nisingetapeliwa nisingekuwa na uchungu mpaka leo nikafika hapa. So you have to pay the price. Na price mpaka sasa hivi iko asilimia 50 off, maana yake soon inaenda kupanda. Utalipia VIP package. Hichi ni kifurushi cha kwanza. Kifurushi cha kwanza utalipia 150,000, maana yake kikirudi katika bei yake halisi ni 300,000, lakini sasa hivi utalipia 150,000. So utaweza kujifunza introduction to forex, utajifunza Cassim Mandanda technical analysis course and fundamental analysis, utajifunza technical analysis ambayo mimi naitumia, lakini pia utaweza kujifunza Cassim Mandanda behind technical secret. Hizi ni siri ambazo unatakiwa uzijue ili uweze kutengeneza pesa, ambazo uweze kukutana nazo sehemu yote. Ni siri ambazo mimi nilivyozigundua zikanifanya mimi mpaka leo niko hapa. Lakini pia utapata premium access to my VIP signal channel where I share 5 signals weekly, the minimum of 5 signals weekly. Utaweza kujiunga na chaneli yangu ya signal ambapo tunashare signal karibia tano ndani ya wiki. Lakini pia utapata coaching and live support. Nitakuwa na uwezo wa kuingia na wewe live, utakuwa unaniuliza maswali yoyote kuhusu forex, kitu chochote kuhusu forex, msaada wowote ule nitakujibu ambao upo kwenye hii package. Kwa hiyo ni package ya kwanza. Package ya pili ni VVIP package ambao ni one to one. Zote ukiziangalia hizi ni one to one. One to one maana yake na kufundisha wewe peke yako. Yaani mimi napoteza muda wangu kukaa na wewe na kufundisha wewe peke yako. So hii pia bado ni opportunity. And by this time sina wanafunzi wengi, ndio maana nafanya one to one. Nikishakuwa na wanafunzi wengi utalipia kiasi kikubwa, lakini bado hutoweza kupata nafasi ya kufundishwa peke yako. So hii ni muda wa kuwahi opportunity hii ili uweze kufundishwa peke yako. One to one maana yake nakuwa nakufundisha wewe mwenyewe. Hatuingii live watu 10, watu 20, no. Wewe mwenyewe ili uwe na uhuru wa kuuliza chochote, uwe na uhuru wa kuongea chochote muda wowote ili uweze kuelewa. Ambayo hii VVIP package ni 250,000. Maana yake hii ni asilimia 50 off. Ikipanda inakuwa 300,000, ikirudi kwenye bei yake halisi ni 300,000. So ipo kwenye punguzo, hakikisha unawahi punguzo unapata. Lakini hii VVIP utapata access to the VIP course, utapata access ya package iliyopita hapo nyuma, lakini pia utapata copy and paste copy my trades. Utaweza kuchukua trade, kila trade inayochukua wewe utaweza kuichukua kwa sababu hutopata tena signal. Yaani hii ni zaidi ya signal.
Maana yake wewe utakuwa kila trade unayoichukua mimi unaipata. Kama nitakuwa nachukua trade 20 kwa wiki, maana yake na wewe utapata hizo trade. Kama nitakuwa nachukua trade 30 kwa wiki, maana yake na wewe utakuwa unapata hizo trade. Tofauti ya hii na ile ya signal ni kwamba ile kwa wiki ni signal tano, lazima ziwe tano. Yeah, huku ni zikawa zaidi ya tano. Okay, so hichi kifurushi kina fursa nyingi kidogo. Lakini pia anasema learn to trade out of the chart, the number forex. Nitakufundisha number forex. Sio lazima utumie chart kutrade. Sisi wengine tunatumia namba. Yaani mtu anaangalia tu namba ana trade, sio lazima uingie kwenye chart sijui uanze kuchora chora mistari hivyo. Nadhani watu ambao washaanza kutrade forex wanaelewa. So lakini pia utapata comprehensive course on indices. Taanza kukufundisha indices. Kuna forex na indices. Indices hizi ni pair ambazo ni tofauti na forex lakini zina hela nyingi sana kuliko forex. So ukizijua hizi ukaweza kuzitrade vizuri, utakuwa unatengeneza pesa mara mbili zaidi ya mtu ambaye anafanya forex. Lakini pia utapata the ultimate scalping course. Utaweza kujifunza kozi ya kuscalp. Kuscalp maana yake ni kutengeneza pesa kwenye forex ndani ya muda mfupi, dakika moja, dakika mbili. Hii kozi ya nyuma utafundishwa tu kutengeneza pesa kwenye forex ambayo inaweza kuwa ni siku, wiki. Lakini hii utaweza kufundishwa scalping. Scalping maana yake utafundishwa kutengeneza pesa kwenye forex ndani ya muda mfupi, dakika moja, dakika mbili, dakika tano, hivyo kwa itakuwa hivyo. Tunakuja kwenye package ya mwisho ambayo inaitwa The Empire Package. Hii ndio package kubwa kuliko zote ambayo sasa hivi inaenda kwa 500,000, lakini hii ipo kwenye ofa ya asilimia 50, maana yake umenunua kwa nusu bei. Maana yake hii ikirudi kwenye bei yake ni milioni 1. Hii ina include package zote zilizopita za VIP na VVIP, lakini pia utapata Ultimate Scalping Course Volume 1 and 2. Kama umekumbuka hapa nyuma tutasoma Volume 1, utajifunza vitu vichache kuhusu scalping, utajifunza vitu vyote, lakini kwenye hii course utaweza kusoma volume zote 1 na 2 ambao ni ya mwisho. Wewe utajifunza scalping nzima, kutrade ndani ya muda mfupi, course yote. Lakini pia utapata live support and coaching. Utakuwa na uwezo wa kuingia live na mimi muda wowote, saa yoyote ukitaka tunajifunza. Lakini pia utajifunza kitu kinachoitwa Profit Masterclass. Profit Masterclass hii ni darasa la kusoma namna ya kupata fedha nyingi kwenye forex ukiwa na mtaji mdogo. Huku utakuwa na trade na mtaji wako wa kawaida kwenye hizi nani zingine za kawaida. Maana yake wewe utakuwa ukiingia na dola 10 utakuwa unapata vidola kumi kumi hivyo vya kawaida, lakini huku utaweza kujifunza kutumia dola 100 kupata milioni 200, kupata milioni 100, kupata milioni ngapi. Kwa hiyo hii ni darasa kubwa na ni darasa ambalo linajitegemea. Kwa hiyo kupitia hii 500,000 yako utaweza kujifunza vitu vikubwa kama hivi. Kwa mtu yoyote ambaye hajaelewa anatakiwa a comment hapo chini sijaelewa, au atanitafuta mimi kupitia nambari zangu za simu, au atani DM WhatsApp, atanitafuta kwenye mitandao ya kijamii kwa namna yoyote ile ambayo nitakuja kuonyesha baadaye mawasiliano yangu, ili aweze kunipata na kuniuliza chochote kile, nitakuwa live kumjibu. Kwa package ziko kama hivyo. What's the next? Mwisho wa siku the option is yours. Mwisho wa siku the option is yours. Kazi yangu mimi ni kukueleza ukweli. Kazi yangu mimi ni kukuonyesha njia. Kazi yangu mimi ni kukushawishi. Kazi yangu mimi ni kukuinspire kama kijana. Lakini sina mamlaka ya kukulazimisha. Sina mamlaka ya kukushika mashati uweze kufanya maamuzi. Mwisho wa siku the option itabaki kuwa kwako. You are the one to decide your future. Wewe ndio mtu pekee ambaye unatakiwa udecide kuhusu future yako. So unatakiwa udecide nini? Decide now. Unatakiwa uamue sasa hivi kitu cha kufanya. You already know what it takes to be successful in short term. Unajua mpaka sasa hivi kitu gani cha kufanya ili upate mafanikio ndani ya muda mfupi kwenye forex. So then you pay the price ambao ni less than dola 100, ulipie bei hiyo ambayo nimekwambia hapo, au go study by yourself, spend thousands of dollars in non-helpful courses and scamming schemes. Nenda kasome mwenyewe upoteze maelfu ya mapesa kwenye kozi ambazo hazitokusaidia na utakutana na matapeli upoteze pesa zaidi. Kwa ni option ni wewe mwenyewe. Uende ukasome mwenyewe ukutane na matapeli au ulipie hiyo bei ambayo unaiona ni kubwa lakini kiuhalisia ni pesa ndogo. Au go make a mistake that will cost your entire savings and leave you empty pocket. Nenda kajifunze forex ya uongo, uanze kuingia kwenye forex upigwe pesa mpaka uchanganyikiwe, upoteze pesa kama mimi nilivyopoteza miaka 2 iliyopita, miaka 4 iliyopita, upigwe pesa hadi uchanganyikiwe kama mimi nilivyochanganyikiwa miaka 2 iliyopita. Kwa maamuzi ni ya kwako. Or leave the forex golden opportunity and go for other nonsense in the world. Au uachane kabisa na opportunity ya forex. Uone kabisa kwamba mimi basi forex ni hainifai. Au yote ni maamuzi yako ambayo utakaamua wewe uyachukue. So uachane na forex kabisa, The last but not least, you are welcome. Mwisho wa siku kabisa na kukaribisha kwenye programu zangu katika mikono salama ili uweze kufanikiwa. So guys, najua nimeongea mengi mpaka kufikia hapo, sina la ziada. Hakikisha tu kwamba ume like, umenifollow, hakikisha ume subscribe, hakikisha ume comment, hakikisha ume share kwa marafiki zako ili tuweze kuokoa vijana wengi, ili tuweze kutokomeza utapeli kwenye biashara hii ya forex. So hapa kuna linki za kuweza kunipata Catch Up with Mandanda, kuna TikTok ambao natumia Cassim Mandanda, Instagram the same name, YouTube the same name, Facebook the same name, na email yangu hiyo hapo. So contact me each and every time, nitakuwa available, nitakusaidia kwa chochote unachokitaka. So guys, thank you for your time and have a big day. Ciao.